Our patriot, that is Boni, and waendelee kuuliza Maverick ako wapi.
Ya
Hiyo ndio kitu yenye ni muhimu sana hiyo siku ya leo guys, hata tukipiga siasa ukiinject bado unauliza wenzetu wako wapi na hali yao iko namna gani. Kama uko hapa chini nani kuja hapa kwanza. Jana ulienda platform zingine kabla uende kutupresent, ukaenda chai, kabla uende kwa uambie wa focus kuuliza Boni ako wapi na kuuliza bro man, unasemaje? Yes, kama mnataka phones.
Oh, ni aje? Uko aje?
Uko poa sana. Uko poa.
Ah, oh, unaendaje huko milimani? Umefika?
Niko Mungu ndo naingia town kwanza, ni ndo naingia town saa hii.
Sawa. Tujulishe tujue venye kuko ukifika, sawa?
Sawa sawa. We Bari, umekuwa wapi hizo siku zote tangu ile siku ya kwenda Kwale? Hatujakuona tena, tumekuwa tukikuulizia.
Nikaenda Kwale. My journey was so good to Kwale, but things never went the way nilifikiria. I went to Kwale and things were not as good as I thought, but eventually nothing so big impactful really happened on that particular day. But I can say we tried. We tried our best na tukabaki tukiwa there to live to fight another day. Yeah, my opinion is always hakuna mtu wote mwenye anafaa kuwa abducted, afai kuwa anashikwa ovyo ovyo like Boni was done to.
Hello guys, I have an information.
Eric,
Hello, Barry, kiasi.
Yes.
Yeah.
Yes, yes,
Sawa.
Unaona nani tumefika hapa?
yes, Precious.
Hai, tuko Kamkunji na as like tuna request OB ya pale wamesema ati nani alitolewa usiku.
Aha, aha.
Na tunashangaa wale majamaa walikuwa usiku, they didn't call us watuambie Boni was transferred.
Amepelekwa wapi?
Ah, tunasema
Hatujui because they don't want to give us the OB book. Unajua sisi si lawyers, so they don't want to give us the OB.
Hawa watu wamekuwa Moi. Kia Mungu, hawa watu wamekuwa Moi. Wamekuwa too much. This is bullshit. This is bullshit.
Because I'm calling all the nimejaribu kupigia wale watu wote walikuwa usiku.
This is bullshit. Yaani tumetoka era ya Moi, wameturudisha era ya Moi tena venye huko mtu hakuwa anapita hapo hapo Nyayo House akiongea.
Hi guys.
Ah, what the heck, man. I've never been so pissed off like now.
Guys, guys.
I'm irritated.
Hi guys. Brown, Brown,
I'm irritated.
Brown.
Na sasa kama walimshika jana, si wanafaa tu sasa wampeleke kotini, tupatane huko kotini basi.
The issue is tuliacha Boni hapa usiku. I was in the ground yesterday na tukaacha majamaa watatu wale walikuwa wameingia kwa shift kina Davis. Na call wale walikuwa usiku watu inform, but wengine ni wateja. You getting? Cause tuko hapa, I think so. Tuko hapa watu wanne at the moment. Tuko watu wanne at Kamkunji na mimi nimewambia tusikae, twende tuulize kama Boni yuko. Nimefika, hao wafande wananiambia ati Boni alitransferishwa usiku. So ni usiku ya saa ngapi alitransferishwa? And they could not tell us, the people who are on the ground. So let me find kama naweza pata namba ya wife wake and then I'll inform.
hebu uliza, hebu uliza pia, ujaribu kuangalia. Unajua pia ni saa 2 anaweza kuwa amefikishwa kotini chini ya maji. Pia time uangalie, tuangalie timing.
Ndo nasema Dawak, nikiingia hapa ile Subaru ilikuwa tu jana, ilikuwa hapa mbele, na vile wameturealize sisi tumekuja, wametoka.
Yes, yes. Eh,
You get it? Juu walikuwa wametumark sisi, vile wamerealize tumeingia, wamemove. Walikuwa tu hawana hata aina ini.
So mi nimeingia ndani nikaulizia Boni, nikaambiwa ati alitransferishwa. So I'm trying to call the people wale tulikuwa tumeacha kwa ground, hawashiki simu. Ndio sana natafuta namba ya wife wake nijue kama anajua pali yuko and then I inform you guys. Ni sawa?
Okay.
Haya,
Sawa sawa.
Haya, sawa. Naweza drop kiasi nikiwa kwa police station.
This is what we should condemn, guys. Hebu angalieni vitu kama hizi zinafanyika wakati gani.
Totally agree with the work. I think it's high time tusimame na tuseme no more abductions, no more forced disappearance, because that woman called Aoko plus Boni hawafai kuwa wananyanyaswa, na si hao peke yao, including everyone. By the time nilikuwa natoka Matuga, I had to go low. Hata nikiingia Matuga niliingia low because I felt like I was being watched. There was a lot of shenanigans going around, so nilitravel, yes, nikaenda. I didn't even want anybody to know I was around there because again nilianza kufeel like vile tumesema, like I saw Gaitho saying this thing, the moment unatumia Safaricom line, there is a way unapeanwa tu as long as you are under the ladder of Safaricom, kuna vile pia wao wanakupeana. So I had to go chini ya maji and I had to use my other line, my fiber line. For the longest time I was there, I switched off my Safaricom line, and I think it's high time sasa tuanze kupigana the right battle. The right battle here is these people wamefika mahali they have decided they will be frustrating us on a daily basis. Kama si Boni wameshika, kesho itakuwa ni Dawak. Kama si Dawak, itakuwa ni Barry Black. So it's high time pia sisi tuende in a technical way, because these people are here and they have stamped that they are here to stay. And if you can look clearly, angalia the oppressor mwenye ameingia sasa anatuoppress zaidi is none other than the ODM party. The ODM party imeingia kwa serikali, imeanza kuongea sasa vile Ruto ni mzuri. Tumenotice kitu moja, watu wameshajua kwamba Raila Odinga is babafua. Yeye akikuja anaosha mtu mwosho mmoja, anakuwa clean person. It's high time now we change tax, because bottom line we are all Kikuyu, we are all Kenyans. Hakuna Kikuyu or Luhya or unajua hakuna tofauti ya kabila. Sisi wote tuna suffer the same same predicaments. Kama ni kukosa kazi, all of us are in the same box. Kama ni kukosa chakula na mazingira bora, we are all in the same mix. So it's high time to change tactics na tuanze kutoka. It's high time sasa tuanze kutoka nje. Mimi kwangu na insist again and again, let's do this protest. Hizi protest ndio zitatusaidia. Let's go out there and let's protest, because at the end of the day hawa watu hawana nia mzuri. They'll continue picking people, na tusipoongea people will end up resurfacing in body bags. Watu wataanza kutokea wamekufa. So it's high time we protect each other, and I still insist they should free Boni because hakuna makosa yote alifanya. He just said tutokee kwa hiyo marathon na bendera na firimbi, na pia to condemn na to condone the governance of this country vile inapelekwa. So I don't think kuna makosa yote out of that, and we should remember one thing, even the judiciary imefika mahali it's no longer on our side, because kama Boni atapelekwa kotini leo hii na wasimame na wakubali kumwandikia mashtaka ambao wanajua it's propaganda, then still again we have a compromised judiciary. So it's high time tuingie na tuingie kichwa moja, because at the end of the day, if we cannot bring good leadership, there will never be good breakthrough ya economy, ya social life na a lot of things that happens around the country. It's high time tukumbuke kitu moja. Our forefathers fought for Moi to go. We cannot let Moi and his punitive laws arudi tena, because now the Moi laws are coming through Ruto and we must stop them at all cost. Ni kwangu na insist, guys, it's high time we continue doing this thing, continue injecting in each and every other aspect, and let's go speedy to remove this person. That's why I mean nilisema hapa, anybody who has an agenda of 2027 is just a sellout like any other. It's high time tukuwe tukijua kitu moja, we are not waiting until 2027. We are going to clear with Ruto as soon as possible, because this guy ako hapa kumaliza watu. People are disappearing, wanapatikana wamekufa. Wakipatikana wamekufa, that's the end of someone. And then we continue kuwa waoga. No, it's high time sasa tumuoneshe no, enough is enough. We are going for it and we are going for the head. And the head, we don't really need to wait until 2027. We can just do it now. Kama sio sasa, ni sasa hivi.
So guys, continue doing a good job you're doing. Wenye wanaenda milimani waende kwa wingi. We need a lot of people down there. I'm not around Nairobi, but if I were in Nairobi ningekuwa hapo pia mimi supporting the real cause of people transforming this country to be a free, fair and peaceful nation full time. Kwa hayo ndio nakatia hapo, napatia mwenzangu mwenye ako area mic.
Barry Black, nashukuru venye umesema. Sijui kama mnanisikia nyote.
Nakusikia.
Oh, nakubali venye umesema, pahali tumefika saa hii ni kama Kenya inaenda kumwagika. Hii inanikumbusha wakati wa Moi venye watu walikuwa wanapelekwa Nyati House. Mazee, haungetembea Nairobi ukiongea ovyo ovyo, ulikuwa unaogopa nani yako kando yangu. Nikiongea naweza abductiwa na nipotee tu na watu wetu wasiwahi niona tena. It is coming back to that time ya Moi. Unajua nani alikuwa wakati wa Moi? Ni Ruto alikuwa wakati wa Moi. Ndiye alikuwa anasaidia Moi na information na hizo abduction. Sasa amekalia kiti, sasa venye alikuwa anafanya, sasa anafanya akiwa head. He knows very well once I intimidate hawa watu nitafanya wanyamaze na nitafanya venye nataka. It is about that time. Wacha kanuke. Enough is enough. Watu wacha kanuke. Maboys wacha kanuke. Yani hatuwezi angalia hivi.
I agree 100%.
Hatuwezi angalia hivi. Either way, tunyamaze, tusinyamaze, tutokee, tusitokee, ni lazima tutakufa. Atakukujia mpaka nyumbani, hata saa ile umenyamaza. Afadhali ukufe ukiongea. It's better to die while standing rather than to live on your knees. This is too much. Anajaribu ku intimidate the very vocal people. Akisha intimidate the vocal people, wengine ni kufagia, ni kupita nao. So it is about that time. Enough is enough. Wacha kanuke. Thanks guys. I'm so mad. I'm absolutely mad right now. I don't know even what to say.
Unajua venye kunaenda hivi si eti kutabadilika, ndio mambo zinaenda zikiwa wasi, na that is why mimi nilikuwa nasema saa hii mahali Kenya imefika, si mambo na kubembelezana na hii serikali sasa. Juu msifikirie kuna kitu inabadilika. Nilisema Ruto anaendelea kujipanga, na hivi mwenye anasema eti 2027 tutajua mbivu na mbichi, mimi nataka niwaambie tu, yeyote ako na hiyo hope anajidanganya. Ruto hata achilie hiyo kiti kwa amani, hata achilie hiyo kiti. Kwa hivyo kama wenye wameshaamua kama mbaya mbaya, waamue tu mapema mapema, juu hata hiyo wakati hakutakuwa rahisi, hakutakuwa mteremko vile watu wafikiria.
That's why mi kwangu nasema kitu moja, mtu wote mwenye anauza gospel ya 2027 is actually misleading us as a population. 2027 is not gonna be easy. We're not gonna fight their game and win. It's high time we go back to our basics, and that's why we insist leaderless, partyless, tribeless is the only thing itatufanya tupenye hii kitu. The moment tutaacha kuenda into tribal cocoons, tuache kuenda into leadership cocoon, and we start fighting this thing the same same way the Gen Z movement started. It started in a very simple way: leaderless, partyless, tribeless. And that's how we ended up making the biggest impact of our times. It's high time we go back to basics, and basics ni hizo tatu. Kama tunaweza tukashikilia hizo, I believe we can push and we can come up with the best idea that these politicians will never even live to imagine. Look today, Ruto tumempush to a point where the Gen Z movement imemfanya siku hizi anashiriki makanisa ya kwao nyumbani peke yake.
He cannot go any other place because at the end of the day tumemkalia.
No.
So if you can continue being partyless, leaderless, tribeless, trust you me, these politicians tutaend up kuwakanyaga na tuwaeke chini. Because if you look today, the people of Mount Kenya wamerudi into tribal politics, wamerudi into leadership politics. Zile za kiongozi wetu ni nani, that all nonsense is what is killing the people of the mountain. The same same thing is happening in Nyanza. People are there thinking of who will ever succeed Raila Amolo Odinga. That nonsense ndio inatukula. It's high time to understand one thing. Leadership haipeanwi, it doesn't come on a silver platter. It's for us to fight for it, and fighting for it is by all means. That's why mi nasema we go back to what we call basics zenye zilikuwa ni leaderless, partyless, tribeless. This one will work 100% because they will not find that leader to come and compromise. They will not start playing the tribal cards and they won't play the party card. Ati chama fulani tunafanya launching, sijui tunafanya, that nonsense itaisha. So it's high time we stick to our game. The game was very simple: leaderless, tribeless, partyless, na
Political problems now need political
Hi,
tutaenda mbele.
solution.
hi, guys.
Political problems need political solution.
Hello,
Yes, Precious, how are you? Yes.
I'm good. Tumetoka kuongea na lawyer wake Janet.
Mhm.
Amesema amesikia amepelekwa karibu Milimani Police Station, so anaenda kwa prosecutor kama anapelekwa kwa koti, but amesema we just occupy Milimani courts.
Oh, thank you.
Sawa sawa, twendeni tukutaneni hapo. I'll be there in few. Ndawa update. Let me do something and then I'll head to Milimani. Bye guys.
Bye for now.
Sawa, Precious, we'll still keep waiting.
Barry Black.
Bali sisi wengine tusha move on. Sisi tushawacha huko kwa partyless. Sisi tusha move on.
Haina shida, mi huwa nakubali.
Ninyi bakini huko kwa partyless.
Dawak, nilikwambia kitu moja. What I know is we are on the same course. I don't care how you fight it, but the most important thing is let us win this fight. But the most na kitu yenye na disagree na wewe na your party, your inject party, is you're always there for more side shows than real shows. Na sisi tutaki side shows. We really want real shows.
Gani? Side show gani tuko nayo? Gani tuko nayo? Tuambie. Gani tuko nayo? Tuambie moja. Sisi tunapigana na ufisadi. Hiyo ndo chama yetu. Chama yetu ni ya kupigana na ufisadi. Yako ni gani?
We don't go fighting someone who is not around us.
Mnafanya nini nyinyi?
We go fighting people who are around us. Kama our problem is Ruto, let us face our problem, which is Ruto. Tuache kutoroka, tunaenda Narok.
Kwani sai wewe unaona kwenye mlipotea. Nini mlifanya Uhuru Park? I was there. Mimi nilikuwa na stream by the way, kama ungewatch. Mimi nilikuwa hapa na stream, nilikuwa huko.
Hatukatai Uhuru Park was lit because nobody occupied it and we kept police busy.
Nilikuwa na message, Hakuna wewe, hakuna, usidanganyane, usidanganyane ati watu hawakutokea.
So whatever Ruto was, no, hapana, si tear gas zilikuwa makukua, kulikuwa na point si hiyo, kulikuwa na tear gas ama hakukuwa na tear gas?
My friend, my friend, my friend, usidanganyane. Mie was there. Mi nakuambia zile gari zenye zilikuwa polisi wenye walikuwa hapo ni wa kimataifa, ndugu yangu.
No, kulikuwa na tear gas ama hakukuwa na tear gas?
Hiyo siku unasema nini? Nilikuwa live hapo, mimi nilikuwa live hapo, security ilikuwa juu design, hakuna mtu angeescape.
Dawak, ndio nauliza swali simple. Ndio nauliza swali simple.
Na mimi mwenyewe nilikuwa nimetumwa na Inject, nilikuwa nimepeleka message ya Inject. Sote kwanza nikukanyange before nikuunmute.
Lakini hii maneno ya Narok inawasumbua.
Wewe kwanza nikukanyange,
Lakini jameni, si hapa tulisema kwamba tukija hapa yaliyopita tuyaacheni, tuangalie yajayo ambayo yako
inawaumanga sana.
Haki,
hapo mbele.
Hapana, hakuna wakati nitaruhusu wakanyange ati watake Morara, watu wa focus na mambo yao.
Tukawa tunaregelea tena mambo ya nini, ndugu zangu, nchi yaenda hii, tunaanza kuteta wenyewe.
mimi wacha niwaambie,
Watu wa focus na
hakuna siku leaderless ishai work, haitawahi work, it will never work. So hata mkisema ati to fight leaderless, partyless, whatever, ita work for a very short time and then after that, what's next?
Maanake kama sema leaderless, tribeless ni sawa, lakini sasa hule hataki sema anaondoka, huyo leaderless anataka chukua mtu gani?
But wenye wanasema leaderless wametumwa na government.
Hakuna hiyo maneno ya leaderless kilitoka hiyo story.
Hiyo ni agenda ya government ili watu warudi nyuma. Hiyo ni mambo ya government. Hiyo ni mambo ya government ili watu warudi nyuma. Yeah, in fact that hashtag is being sponsored by the government of Kenya.
Unajua kunafaa kuwa
It is leaderless, it's being sponsored by the government. Sahi.
kitu, kuna kitu inafaa kuwa hata kama tutakuwa na
Watu waingie kwa coalition, mtu aingie penye anataka, if utaingia kwa ukweli, ngoja kidogo, ngoja kidogo, so if mtu anataka kupigana hii movement akiwa kwa ukweli, kwa Boniface, apigane akiwa huko. If unataka kupigana ukiwa kwa nje, pigana ukiwa kwa nje. Unataka kupigana ukiwa kwa city, kwa city, pigana ukiwa kwa city, kwa city. If unataka kupigana kwa ile NRA ya ukiwa mtaka, pigana ukiwa huko. But the core goal tunasema ni kupigana na William Ruto. That's our end, guys.
Which I totally agree 100%. Battle is battle. My point is very clear. Let's stop sideshows. Let's go to the battle. The battle will always be the battle, and we will win it irregardless. So the most important thing is going to the battle, not sideshow.
No. If Morara is feeling that is not ready to go to the street, mbona mnamforce aende kwa street? Kwa nini mnamforce yeye? Kwa nini mnamforce kwa narrative zenu? Bari, kwa nini mnamforce kwa
Now, who forced who?
What people
No,
narrative zenu?
are, they're just hating for nothing, Eddie.
we just asking questions. No, tunauliza tu simple questions.
No, you're just hating for nothing.
No, I'm not hating, baby girl.
Yes, you are.
No, I'm not hating. Truth be told, truth be told, eh? Unajua ukweli inakuwaga tu ukweli.
No, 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 no,
You
Guys, you are trying
no.
can't run away from the truth.
to platform hii. What you guys are
Kwani
The truth.
trying, that idea is that mnataka kukanyaga hiyo kazi yote yenye amefanya.
That
Hiyo ndo goal ya watu wengine, and that is what is being sponsored.
Me sometimes I wonder why we are emotional when we're just calling out leadership. Leadership is there to be called out.
Kuna
Talk truth to
no, no.
hakuna, kweli siko kadi mnakora ukilia
power.
Mngekuwa mnatumia hiyo energy kuita Ruto saizi angekuwa ameshatoka kwa kiti.
inject hata yenye bado haijamaliza kutengeneza structure. Kimkono mtumie Ruto.
And that's what we are doing. I believe that's what we are doing.
You're not doing anything.
Kila mahali tunaenda hapa we no.
You're channeling your efforts to the wrong person.
Mi nimekwambia kitu moja, the only problem I have with sideshow issues is sideshow issues.
There's no sideshow here.
Hakuna siku ndasimama hapa nikwambie I'll support sideshow. I'll always tell you truth to your ear. Ukitaka kunisikiza ni sawa, but the only thing we are going to do, which I agree, mi
Lakini uzuri ni kila mtu asupport mtu mwenye anataka. You support whatever you want to support.
and that's why
Mwingine wenye wanataka
Yes,
nimesema and I wonder
kusupport miti wa support
lakini hakuna kudowngrade wengine, ati unataka
no,
miti, kama unataka kusupport.
kudowngrade
hatuja downgrade mtu wowote, tumesema tu kitu moja.
But let me tell you something, this leaderless shit can never work, whether you like it or not.
Don't tell us thank you. Beauty, beauty about
It has never worked before and it will never ever work.
Jean, Jean, your point is very clear, nimeielewa, nakubaliana na wewe, but kuna kitu moja nakwambia
kama ishadhuluma ishadhuluma, ndugu yangu, wacheni
So
Jean, as much as
ndo kama
wewe kama
you believe in that,
ishadhuluma ishadhuluma.
usupport Morara,
let me believe on the other one. Kwa nini unataka to believe sivyo?
nyamaza, enda usupport mtu mwingine.
Mbona unataka ni believe na ideology yako, umekataa kubelieve na yangu?
No, I'm not
So let us be on the same platform.
forcing anybody. You can support even a tree, whatever you want to support.
No, nobody's forcing the other one. Mi nimesema tu kitu yenye nimesema, which I agree. Mi nimesema it's free, leaderless, partyless.
Yeah. But sasa wewe unashinda ukisema, oh, side shows, side shows, whatever.
Order, order, order. Free Boni, free Boni, West Magari Kaoko.
Wewe kwenda huko.
Free Boni, free Boni, Magari Kaoko.
Jean, mimi matusi siwezanagi nayo, na ukinifundisha
Boni, West Magari Kaoko.
Sasa nani amekutusi?
matusi nakuwaga mzuri sana. I'm very good at it.
West Magari Kaoko.
Tangu lini ukasikia kwenda huko ikakuwa matusi?
Wewe focus, focus, focus,
Sana na kukwenda huko, just be bonga tu sense. Mimi sina hiyo time ya kwenda huko.
focus. Hapana, mimi sasa hii mambo yetu
Let us just engage in a banter. Hakuna story ya vita.
hii matusi tupeni, tukaneni Ruto, tukaneni Ruto hii matusi.
Free Boniface.
No, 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 no.
Hiyo maneno ya Narok tulimaliza kitambo, tuko chapter ingine.
Watu wanaambiwa occupy, occupy, movement occupy, mnaambiwa muoccupy Milimani Court, occupy Movement, occupy, occupy Uziza.
Twendeni milimani tukaoccupy mambo ya kwamba mambo ya tuseme Narok hayo tuliyamaliza 2, 3 weeks ago huko nyuma. Sasa hii tunapanga ni vipi tu watu watafanya nani, watainject, watapeana mambo mazuri mazuri, ili tukija barabarani watu wanakuja kama 1.5 milioni ama milioni 2. Hapo ndo tuko tunayo. Tutaenda barabarani kama watu 30,000, tutafanya nini?
Unajua ndivyo ifanyike hivyo, lazima kukuwe na communication na so that kunafaa kuwa na magroup ndio hata kama ni wakati tunasema ni maandamano, watu wa area fulani wanajulishwa, watu wa area fulani wanajulishwa, alafu wote wanakuja tunakutana Nairobi, unaona?
Guys, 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 we should be talking. Sosmina, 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 sikia, sikia Sosmina, Sosmina nakwambia aje, mpango hapa ni kuunganisha, ni kuunganisha, ni kuunganisha majamaa, si kupiga mwingine.
Sasa maandamano ni sasa kama ni haya mambo ya kutua ambao watu wataelimishana, tutapatia elimu kwa mtu mwingine. Hakuna mtu wengine hapa, ni Dewaka peke yake ama Gen Z, lakini wengine wote unaweza kwenda kukuta wana 10, 1, 10.5 huko wanaongea matusi tu kwenye chati zingine, watu wamesimama hapo chini, lakini mahali ambapo pana maana hakuna mtu anayekuja.
Sasa kuonekana sisi wenyewe pia wale wengine wako tu na kupatiana gift, yani wako so happy with this life what they got.
Tunafaa kuanza kudeplatform hizo maaccount venye tulianza kufanya siku ya finance bill.
But
Yeah.
Ama celebrities wako na ujinga sana.
Juu hakuna haja tukuwe na watu yani wao wako tu yepa eti tuma gift, tuma gift, sijui na stori zenye wanaongelea hata hazijengi.
maana hii Kenya si twapigania sote, lakini wao wana mambo ya magifti tu kule, hawana kwamba ati twendeni tukaketini mahali tupateni mawaidha ili nimwambie mwenzangu akiyakubali ni sawa, akiyakataa ni sawa.
Hmm?
Lakini wao wameketi mahali na watu kama 10 point something ni tu mpatie gift na matusi. Kwa matusi ndio nchi yako itaenda mbele? That's not fair really. It's not fair because they fighting only for
I totally agree. I totally agree. Our celebrities tunafaa kuacha kuwa support at 100% because very few celebrities wako wakitusaidia kupigana hii vita, but most of our celebrities are just here clout chasing.
Ni ile ni ninawaambia
So it's high time pia sisi tuache kusupport kazi zao kwa wale ambao yuko ndani ya movement. If you feel like a celebrity is not in the movement, stop following them, stop entertaining them until waanze kuongea lugha yetu.
Bari Bari, mimi nataka kukwambia kitu moja. Sahii unajua nguvu nyingi tunastahili kutumia, hata si kwa sasa Morara, kumuunganisha na viongozi wengine na kuunganisha hao viongozi wengine wenye mnasupport na yeye. Sasa eti wewe unaamuka unafikiria kwa attack. Is that fair, bro?
We nini host, funga music yako bwana, utuongeleshe tuelewe.
Hata si hivyo, Morara ametoka wapi? Mimi nimeongelea kuhusu our national celebrities, the likes of Khaligraph Jones, the likes of Nyashinski, the likes of the rest. Unawajua na majina, the Wahoos, the nameless. Unajua every other celebrity that is called a celebrity in Kenya. Kama una feel hayuko kusaidia movement, those are the people I'm calling out. Hao ndo watu wenye si umesema tuachane na Morara na nimeshakubaliana na nyinyi. I'll fight my own battle the way I know, where fight yours the way you know. Bottom line, it's for William Ruto to go home. And we have agreed on that. Hapo tushatoka. I think wewe ndio unaturudisha nyuma. I think tulikuwa tushasonga mbele. So mi kwangu nasema hivi, let's stop supporting our celebrities who are not supporting the cause that is here for us to go forward to eliminate William Ruto as our president and bring in change and to power. Hiyo ndio tunaongelea kuhusu, si Morara. Morara I'm done with. Hiyo tulishatoka hapo, mlisema tusonge mbele, mi nishasonga mbele. So let's deplatform those celebrities that we feel are not talking about the movement. Wameleta tu ujinga mingi, clout chasing for themselves, but in reality hawasaidii mahali popote kwa movement either si. So I think the other speaker alikuwa anaongelea kuhusu people asking for gifts and that nonsense wakitukananaga, but in reality hakuna kitu yote wanaongelea kuhusu how the movement is going to be powerful, how the movement is going to defeat William Ruto. Those are the people I'm talking about, us deplatforming them. Tuwanyime hiyo platform because we are the people who engage them. If we can just disengage them, then I believe watakosa powers, na wakikosa place ya kuongelea, then they'll toe to the line and they'll start supporting the movement 110%.
Shida hapo naongea ni sawa kabisa kakaangu nini bara na mimi nakuelewa, lakini shida ni moja. Mtu anakwambia ana account kama tatu, account ino ukimfungia hino anaingia na hino, hiyo ndo shida. Ingekuwa ni mtu unajua kubani account ni moja, ikibaniwa account haiwezi kuingia tena, hapo ingekuwa ni sawa, ingekuwa hawana mahali pa kwenda wange.
But kubaliana nawe bro yangu, but tukumbuke kitu moja: if we do not go to their platform, if we start engaging them and calling them out, tunasema fulani wa fulani anauza movement, it will be very easy. People will just shun them out the same same way Samuel was shunned out by Kenyans. Wase walikuja wakanotice he's a fake Tom Mboya and he'll never be there to help in the movement. That's what I'm saying. Si lazima akuje na hata akikuja na account 10, but at the end of the day tunajua it is under someone and someone. We do not support them. We do not give them that attention because I think the moment we give them attention, the moment wanaanza kupata more and more and more.
We have to start now. You are right bro. You have to start because wewe mwenyewe hata
No, like kwa mchana ilikuwa saa ngapi tukienda saa tulikuwa tunaenda tulienda kwa page ya sijui nani, Nyako or whatever her name is.
Nyako, alafu kuna mwingine anaitwa sijui nani huyo.
Yeah, Jacqueline, whatever it is. Tukaenda tukaandika free Boniface Mwangi. Unajua waliongea vibaya hadi nikasikia he, na venye ni wazee.
There's on people yani wanakuta hapo ndo kwenye business yao. Kama yeye hata kuja kukusupport mambo huku, yeye huko kule anapata nini matusi tu.
Na kunini, lakini ingekuwa ni mtu unajua ile account uibani, mambo yaishe, fiatic finish.
Na ndio tunasema huyo Nyako, we should call him out. Let's call her out. Let's say the truth. The truth is Nyako platform is not there for the movement. Stop supporting Nyako. She's just there to destroy the movement. He's a government project and we must stop Nyako at all costs. Hata kama niyo hashtag itaanza sahi TikTok, let it be there so that at least we can exactly anywhere he speaks atakuwa akijipata mmoja ako peke yake ama watu wawili, because at the end of the day, aura for aura.
Yeah, the platform celebrities.
Kama wako hapo ati tunaweza tukaingia mahali kama hapo tuseme Free Boniface Mwangi aanze kuongea matope, that platform is not supposed to be surviving at all cost. It is for us to put all our there is a hashtag, anything you're producing around here, make sure hata kama ni kwa hii platform ya Dawak ukiingia, the first statement is the platform Nyako. He's not for the movement, he's a government project. Only that is enough. Aura for aura. Within 2, 3 hours, hakuna platform yake itakuwa na mtu. Kila mtu atakuwa ameishana we.
'Cause ni kama kutesana huku. Yeye najua kabisa yeye ni mwananchi na ni hiyo nchi ni yetu sote, lakini yeye bakia yeye anajua na watu wengi aanze kupiga zile useme okay, sisi lazima tutengeneze nchi yetu. Ukimsikia mahali anakuambia Kenya imekuwa ghali, Kenya iko ghali, Kenya hakuna pesa, ukienda nayo mtu huwezi kutumia. Lakini kwa nini huwezi kufanya kwamba hii Kenya ni yetu, niko hapa, lakini tufanye ni bidii tuabadilishe Kenya yetu? Au watu wote wanajua okay, huyu mtu ameongea kitu ambacho kina sense. Wewe tu ni matusi na ni tuma mani gani tuma handy hat and so stupid. Shelin,
Me, I'm always happy. Sijawahi kubali kuwa endorse clout chasing the celebrities because I've always shunned them away because nimekuja kunotice kitu moja, if you're not in the movement then I don't have time for you. It's high time pia sisi kama Kenyans tuanze kujua hiyo.
Huyu mtu ako na flag ya Sudan. Hebu tumsikie venye anasema ya Pakistan. Okay, but I'm still coming back to you. Hebu tusikie huyu mtu asikuwa anatureport. Huyu mtu mwenye ako na hii ya Pakistan. The Pakistan flag. Tunataka kukusikia.
Yupi huyo Dewak?
Kuna huyu mtu ako hapo juu na
Kala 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 kala.
Ameenda milimani huyu.
Covet, good morning. By the way, jana tulifanya campaign poa sana guys.
Machachi. Occupy milimani, hashtag itumwe hiyo itembee.
Precious.
Kuna makelele sahii, niambie. Hai, niambie Dawak, Dawak niambie.
To update, to update.
Ah? Kuna. Hello, niambie.
Sawa, to update, to update.
I'll be going to Milimani at around 9. Kuna kitu nafanya, but I'll be going to Milimani around 9. Please guys, can we just move out tusaidie Boni atoke, please?
Let's just mobilize tusaidie Boni atoke. He's one of us. Dawak, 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 Dawak. They know you are good in ground. Please, please, please. Tusikuwe na one effort side. Tusaidieni Boni atoke because at the moment we really don't know kama ako Milimani Police Station na whatever it happened during the night. But Omtata was in Kamkunji at around 11 akiconfirm Boni was okay. But kwa nini waliacha Boni atolewe Kamkunji?
Watu walikuwa na yeye
Shangaza, and they didn't inform us, na kama walikuwa hawawezi wangetuambia tu si wanawake tubakie hapo, because walisema wanawake hawawezi baki.
ama walishikwa.
But Omtata alifika. Okay, Omtata was there at around 11 p.m. I think so, yeye ndo alimpatia the last food na after that kama alitolewa sana, alitolewa saa 8. That is my thinking. But we should stand together, guys. Guys, our country is going to a downfall. Bila stability yetu tunaweza anguka vibaya. So tusaidianeni tu. That's my request and my humble request. Let's occupy Milimani with force and they cannot shoot us all. Hiyo ni kitu ukishutiwa your day is gone. But they cannot kill us all. And they'll kill us, another revolution will come again again it. So please, let's fight for this. That is my request. Tupiganeni mpaka mwisho. Jana tulioccupy TikTok with kina Hana Beta, sahii wako live, nimewaona. Tunaweza enda tena tuandikie free Morara and free Maverick huko.
Lakini hao ma celebrities wanakuanga aje for
We need these people back on the ground. Sawa sawa, you hold up, mi ndafika when I'll nini, I think so Dawak, I'll call you personally. Sitaki kuingia online sana. I'll call you personally kwa Airtel namba yako. But nani, kuna one of the guy anaitwa Kelvin, tulikuwa na wao na lawyer fulani anaitwa Kamau. So nimewambia wafike Milimani Police Station wa confirm kwanza before waende Milimani Courts and then they inform me. Well, they will inform me, I'll let you know. Kama kwa Milimani Police Station, we're just going to the court straight.
Umepata bibi yake?
Ah, bibi nimeongea na lawyer wake anaitwa nani, Janet. Nimepewa namba yake na Shadi. Nimeongea na lawyer wake.
Okay.
Yeah, nimeongea na lawyer wake. Sijapata bibi yake cause ni mteja, but nimeongea na lawyer wake.
Keep us updated.
Ah, it's okay, no problem, guys. We just have to be unite, and as like this thing will not fall. Me, I do believe that it's just a time, but it won't fall.
Thank you.
Sawa sawa, you have a lovely day, and then we'll talk. I'll let you know by Saturday. I think I'll be in Milimani.
Thank you.
Okay,
Ah, it's okay, no problem. Aya, bye.
bye.
Hi everyone, mmenyamaza.
Mi kwangu ndasema fit sana.
Sasa
I think Dawak ni kama ameenda offline kiasi, but ni kama ako area.
Actually tuko poa sana.
Okay, poa. Mi kwangu ndasema it's high time mazee tushikane. Each and every other time anything happens to one of us, regardless you like the ideology or you don't, the moment kunaingiza abduction and illegal arrest, we must be together, tushikane so that we can fight this punitive thing. Because hata hapa kwa comment box naona you clean ru anasema we have freedom of speech and expression, yet you are not allowed to. I think it's just on paper. Hiyo story ya freedom of speech inakwanga on paper, but when it comes to reality, our governments are very afraid of people talking truth unto them. They'll always try and intimidate us. So it's high time pia sisi tushikane. Hiyo nguvu moja hiyo ya hashtag inatembea, wasee kwa ground, everything is going at the same pace. I believe tutashinda hii vita. And to me, as the previous person was saying, I believe this fight is going to be won very soon. We're going to get that freedom very soon. We're going to create a better country for ourselves and the future generation.
Hmm?
Guys, hii hashtag mbona haitembei? Mbona hiyo hashtag haitembei? Haya, good guys. Ruto must go. Hiyo ni hashtag yetu kila siku, but don't forget that anymore. Unasema Free Boni Voice Maverika huko. Hiyo ndio ile kitu yenye tunaulizia sana sana. So guys, wacheni hashtag ipange bana. Tap tap the screen, share the live. Hata huko kwingine kwenye mnaona hawazungumzii mambo, hakikisha unapita huko. Ukipita huko na hakikisha unabonyeza hapo, unaandika jina ya Free Boniface Mwangi ama Occupy Milimani Court, Occupy Milimani Court, Occupy Milimani Court. Guys, hiyo ndo kila kitu. Occupy Milimani, watu watokee. If you got a way that tunaweza jitokeza ufike Milimani, wewe jitokeze, wewe jitokeze. If there is a way unaweza jitokeza, wewe jitokeze, Mkenya mwenzetu. Eklin, good morning. Eklin, Eklin. Yes, inasemekana amehamishwa Kamukunji, already washafika pale Milimani. So wako ka police station ka Milimani.
Ah, ah.
Ni nani huyo? Ni nani huyo? Ni wewe Jelini?
Nani hiyo nang'orota hapa kwa live?
Sio wewe Jelini?
Niko veti labda. Mm-mm.
Eh.
Labda katoi ka labda Ekli na kama katoi hapo. Haya. Haya ya. Hapo chini kuna mtu ananiambia siku yako kuna mtu anaomba pesa ya kwenda hosi. Sasa naona hiyo comment nacheka nashangaa. Sasa sisi tutamsaidia aje sisi? Si niendelee tu. Je, tunaomba tuungane Wakenya tutoe huyu jamaa, amtaki tutoe huyu jamaa. Must go, watu wanaipuuzilia sana kila siku eh. Na hizi abductions watu wanaziona tu kama ni vitu tu za kawaida. Guys, if you don't call out to this regime, haki ya Mungu penye tunaelekea Wakenya. If you don't call out to this regime ya William Ruto, mimi nawaambia penye tunaelekea si kuzuri. Mimi hivyo ndo nawaambia, tujiangalie. Hmm? Kama Nairobi inajengwa choo za bilioni, choo moja ina cost milioni 5, choo ya Nairobi eh? Milioni. Angalia ni kata hapo man bana, hauinject hata hauinject bwana.
Tuko hapa tuna inject bwana, tunaandika hapo hashtag tumetuma. Tuko hapa tuna inject bwana, tunaandika hapo hashtag tumetuma. Tuko hapa tuna inject bwana, tunaandika hapo hashtag tumetuma.
Guys, najua ni aje tunachangamka kwenda hizo platform zingine kwenda kuambia watu occupy Milimani, occupy Milimani. Pita kila platform, alafu narudi hapo unatuambia umepita platform gani ya nani. Tuchangamke, tuchangamke.
Okay, basi wacha nishuke, I do that.
Occupy, occupy, occupy Milimani, occupy. Viva, viva, viva. Guys, if mi nawaambia hapa, mnaona kama ni mchezo, ndugu zangu, unaona kama ni mchezo. Changamkeni, changamkeni. Guys, tuchangamke mbio mbio, tunachangamka kila platform. Unaenda hapo unawaambia tuna occupy Milimani, alafu occupy Milimani local, alafu hapo kwingine unaandika hashtag where is Maverick Aoko, where is Maverick Aoko. Twende naro, twende twende twende, tukirudi, twende tukirudi, mkituambia.
Tumeagree tunaenda tukirudi, hiyo ndo tumeagree, tunaenda every platform, tunaenda kwa Occupy Milimani, alafu hiyo ingine #OccupyMilimani, #WhereIsMaverick Aoko. Lazima leo kazi yetu ni kusambaza information. Guys, tunakimbia platform zote zenye tunaona ziko live, eh? That is what we are doing this morning. Tunawajulisha about kufika milimani, if kuna Wakenya wataweza kufika milimani. Mnajua moja akiguzwa ni mwenzetu ameguzwa. We might be fighting this battle from different angles and wacheni tusaidiane kwa ngori kama hizi. So sisi leo asubuhi tunasema wewe unafika in a platform, ukifika in a platform wewe waambie, just andika comment tu hapo, alafu rudi utuambie umecomment kwa nani. Unaambia #OccupyMilimani, na hiyo ingine unaenda unawaambia #FreeWhereIsMaverick Aoko. Guys, wacheni tuchangamke, alafu unaenda unarudi, enda unarudi, unaenda unarudi, unatuambia umekuwa kwa nani. Alafu pia kama unasikia uko na gumzo na unataka chochote kushare na sisi, pia tuko na box nyingi, unaweza tuma request. Tuko hapa sisi tunaitwa Dawak Media, sauti ya Kenya, sauti ya ground. Sisi ndo sauti ya Kenya kabisa, kutoka pembe zote za hii dunia tunapatananga hapa kila siku asubuhi na kila siku jioni. I'm telling you. Wewe niambie hapo chini, umeenda platform ya nani, umerudi lini, umekuwa kwa nani?
Hana Benta.
Watu ni wangapi wanaandika hapo kwake? Wameanza, wanaziandika.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Twendeni, twendeni guys, Wakenya twendeni hapo kwa Hannah Benta. Twendeni tuandike Occupy Milimani local, Occupy Milimani, Occupy Milimani.
'Cause nimejaribu kuandika ni kama ana ignore.
Twendeni, twendeni. Ana ignore, lakini twendeni tuandike tukiwa wengi, message ifike alafu turudi. Guys, tuchangamke, tuchangamke tukirudi, tunaenda tukirudi. Tunaenda hizo platform zenye wako live tukiandika Occupy Milimani, changamkeni, changamkeni, changamkeni. Changamkeni, changamkeni. Tunaenda hizo platform zote zenye ziko live, tunawaambia Occupy Milimani, hashtag nyingine where's Maverick Aoko. Changamkeni, changamkeni movement, changamkeni, changamkeni, twende, twende tukirudi, twende tukirudi. Nasema mkimbie huko kwa anajiita Hannah Benta, kimbieni huko muandike Occupy Milimani, Occupy Milimani, alafu mrudi.
Tawak. Tawak.
Yes, nakupata kabisa.
Huko hata ukiandika hashtag Milimani Occupy Milimani Court wanakwambia sisi hatuendi kwa Kenya, nyinyi kazi yenu. Mtu anaenda kwenye media anasema Boniface Mwangi watu wapewe ganzi. Yaani so people they say stupid.
Hawa watu wako na ujinga sana. Unaandika hapo, una ignore.
Ujinga sana.
Mang'ombe tunafaa tuwadeplatform.
Wanasema aje?
Anasema Boniface Mwangi alienda kwenye media akasema watu wapewe ganzi.
Wanasema aje hawa influencers wenu?
Kwa hivyo sisi tuenda tukafanye nini? Hatutaki mambo ya mtu wa mjinga. Sasa tunaona oh, ni zawadi tu na matusi mengi huko.
Wanatutukana.
Wanafikiri yani wao hizo hizo kwambia yani ndo watu yule aliyesema ng'ombe ni ng'ombe, ile nyimbo hakukosea.
Wambui, how are you? Hebu endeleza hiyo show.
Nimechelewa, I don't know, maybe someone to update me. Oh, Precious, I thought you were doing like what you did jana jioni.
Ambie Precious unmute update wa. Ambie yes, hiyo kitu ndo tunaendeleza kampeni yetu.
Okay, anyway, good to see everyone on the show. Karibuni sana, but I think you guys can take over as I catch up. Precious, how are you today? Umefika Milimani?
Niambie Wambo. Hi.
Milimani? Hi.
Niambie, I was in Kamkunji early morning na tukaambiwa nani alitransferishwa usiku with nobody's notification. Hakuna mtu alitupigia. So when nimeongea na lawyer wake Janet, akaniambia he's trying to look kama ako Milimani police station aende kwa prosecutor apelekwe kwa koti. So he was just urging us we can occupy. Juu nimepigia wife wake ni mteja, but kina Shadi, Hanifa hajashika simu. Mwenye ameshika simu ni Hussein, the Hussein nani ndo ameshika simu na generali, another generali. So wameniambia wanafika hapo. So I had to do something, but me 9:30 I'll be there in the ground tusikie anahukumiwa nini. But we should just stand with him atoke because of the wife and the kids. But naenda Milimani.
Oh yeah.
Wambo, if you'll be in Milimani, you can call me and I have your number. I'll call you.
Yeah. Haya, sawa.
Yeah, but I'll go to Milimani. If I'll reach Milimani, I'll just tell you.
Haya, thank you, thank you, thank you.
It's okay, You're welcome.
Jaylene, hi, good morning. Guys, please just take over as I do something, then I'll be back.
Guys, as we are as well tunaendelea na hii kampeni yetu ya kugonga kila kona, kila county.
Charges za Boni ni gani kwani?
Oh, good guys, msishangae kumetulia aje. Niko kwa movement, eh. Mimi niko kwa barabara bado na locomote from county to the other. Nione kama nitamake kuwa nimefika Nairobi by then. But meanwhile, guys, tunachangamka county, tunachangamka platform zote hii TikTok, tukiwakumbusha, tukitaka wajue kuhusu mtu anaitwa Marjorie Kaoko ako wapi na kuhusu na Boniface Mwangi kufikishwa Milimani Law Court. Sisi wote ni wanahabari hii TikTok. Sisi ni kikosi kufikisha information everywhere, wapenda wasipenda. Also don't forget that we'll be back after kusukuma kumaliza hii kampeni ya Occupy, tuendeleze gumzo zingine zetu ambazo tunataka kuendeleza kuhusiana na hii movement. So usiworry, usiworry ukisikia tukinyamaza. Nafasi ziko, kama pia unataka kukuja hapa ya juu inject kidogo, usikie nguvu yako, sijui kutoka kaunti yoyote ulipo ukuje tu inject. Yes, tuko na box 1 2 3 4 tukiendelea kuhakikisha tunafikisha ujumbe wetu kila kona, kila pembe ya hii TikTok. Hello, good morning. Hapo man, sasa mimi naona sijui watu wafanye hii mwaka, watu hakikishe hatuvuki hii mwaka kama hatujamalizana na huyu jamaa, ama mnaona aje? Ama mnataka tuvuke mwaka na yeye?
Hiyo ndio ingekuwa vizuri hiyo. Huu mwaka tusivuke, maanake tukianza mwaka mwingine, yeye kila siku anapanga tofauti.
Mimi sasa hapo ndo na sasa Wakenya watuambie. Wakenya, hebu tuambieni, mnataka tuvuke mwaka na yeye ama vipi?
Ah, yeye akavuke maisha huko kwao, kwao huko ukale mwaka kwao huko peke yake na familia yake.
Tuvuke mwaka na Zakayo ama mnataka aje?
Kama itakuwa mambo mazuri atulie, kama mambo itakuwa amechafuka awe na yeye pia amefika mahali ambapo pia anapata shida.
Kulingana na venye kunaenda tunaweza vuka nao mwaka.
Hapa unaongea dada, ni kweli, kwa sababu hatuna umoja. Umoja ndo unatufanya sisi tunakuwa shida, na sijui kuna watu hawaoni hizi shida, wanakuta wao tu kupeana hizo vigift vidogo vidogo hivyo ndo maisha yanakuta mazuri.
Unajua
Swali yenye tunauliza.
25th June celebrities wako wanataka kupush hiyo hashtag ya reject finance bill kwa sababu I think most of them wanapewanga contracts na government. So ilibidi sasa tumewa threaten wa deplatform, ndio kwa maana walijitokeza. So I think sahi pia tunafaa kuwa deplatform pia.
Sasa utawafanya vipi wewe mpaka waje barabarani hawa watu? Kwa sababu kama wao wenyewe wana kusikia mtu anataka kuongezewa 7 good years na mtu hata react, mtu anasikia kwamba dengu lenyewe utalipia.
Sio 25th ni kwa sababu ma celebrities wanajifanya wako na pesa, like wanajifanya ni matajiri, ndio kwa maana hata washughuliki with anything that is going on. Ni wachache tu. Unajua celebrities wako na following kubwa pia, hizo au mafollowers.
Sasa mimi na wewe ndo tuna njaa, mimi na wewe ndo tuna shida,
Ha?
mimi na wewe ndo tuna njaa kwa sababu tunapigania nchi ambayo ni yetu, na tukiangalia sana, wewe pengine hata una afadhali, huyu ambaye hataki kupigania nchi ndio hana kitu kabisa. Hiyo ndo shida.
Yeah. Lakini sasa sahii nilienda kuongelesha rafiki yangu mwingine, alafu ananiambia tu, hey, wachana na hiyo maneno ya siasa, wacha tuachie tu Mungu.
Sasa Mungu anakwambia jisaidie na mimi nitakusaidia.
Yeah, civic education inahitajika kwa wingi.
Yaani mtu anakwambia mwachie Mungu. Sasa huo Mungu, hebu angalia, ukiangalia hizi nchi tatu za West, wao wenyewe walikuwa na hao Wafaransa huko na hao akina Bill Gates walikuwa wako huko, wakawa na shida na walisema fadhali tuanze chini, na saa hii hao ndo wako juu, wanaongoza hata economic, wako vizuri, hawana shida. Nyinyi ambao kwenu ilikuwa nyinyi ndo first get independent, saa hii ndo mmekuja tena, saa hii inakuwa mnataka tena muwe colonized kama South Africa vile vile saa hii.
Yeah.
Yani ukiangalia yani ni kitu ambacho yani mtu yuko hapo amekuja kwenye urais, lakini anataka tu yeye ajaze mfuko wake, watu wengine. Maanake hii mambo mtoto akizaliwa awekwe nini, awekwe chip.
Hii ni mambo aliongea live na sasa amemwacha Bill Gates ameingia hapo. Sasa kila kitu ambacho kitakuwa kinatengenezwa, Wakenya ndo mnajaribiwa nacho.
Unajua Ruto ni greedy. Yeye hata afikirii generation yake. He's a very greedy man.
Sasa kama mtoto wake yeye anajua hatapata vitu hivyo, hata kwa grade kivipi? Mtoto wake hatapata vitu hivyo, wala mtu mwingine. Ni nyinyi takataka huko chini. Familia yake yale ambayo anajua ni familia yake, yeye hapati.
Hizi ma-GMO zenye anajaribu kuingiza Kenya, si watoto wake pia wanakula, hata yeye mwenyewe anakula. So hakuna mtu mwenye
Haizi kula yeye, kama na shamba si atapanda vyakula vyake nawe. Sasa atapanda, ana mashamba. Si alipokonya babake mdogo shamba ya 40 acre, 40 acres akapatia tu ekari 2 watoto wa babake mdogo. Yeye sasa kama hizo 38 acres sana lima kila anachotaka. Kama ni mahindi, viazi, ndengu, maharagwe, sana lima. Na haya sio hapa, na shamba pake nchi zingine na mashamba yeye analima. Kama ni ng'ombe atapeleka zero grazing, atafanya ng'ombe atakuwa wanakula bio, ng'ombe anakujitembeza mashambani, wanakula, akitaka kukula nyama anakula, kupanda viazi tamu, viazi nini analima. Nyinyi ndio mtapata shida, yeye ana shida kwa sababu yeye atakuwa nani anaenda kumchungulia anafanya kitu gani kwenye shamba lake. Utakuwa na ruhusa, una wakati gani kuingia kwenye shamba lake ukachunguze wewe?
Lakini saa hii ni ngumu kuambia watu waende kuprotest. Unajua saa hii, unajua 25th tulikuanga na support mingi from the opposition. Saa hizi ni ngumu, sijui tutafanya.
Sio ngumu hii kitu dada, hii kitu ni rahisi. Hawa maposition wetu hawa ambao wanajiita maposition, hao pia wenyewe sijui wanataka nini.
Lakini sasa si unajua opposition kina Joho wa Mombasa waliingia Mombasa Mombasa siku hizi sisikiangi watu waki.
Hiyo ni sawa na kuelewa, lakini hao wenyewe kama the opposition they are ready. Jana niliangalia YouTube ni ile yule jamaa alikuwa amesema yule aitwa nani yule ambaye anatumia server akasema imejaa mpaka anataka kuangalia mambo ya Kenya. Yeye alikuwa amejaribu tu kusema kama itawezekana kuweka extend 5 7 years na server imejazwa mpaka SMS yake imejaa, WhatsApp yake imejaa.
Yeah.
Sasa hao wenyewe angekuwa anaweza ama position hao ndo angesema kesho lazima tuingie barabarani kutoka hiyo 7 good years, haiwezekani, kwa sababu hichi kitu inaonekana bunge washaongea tayari, na kama hao wanakuta 7 good years haifai, kwa nini hao wasiseme sisi wasiingie barabarani hao basi, wakaangalia kama kuna watu wengine watafuatilizia nyuma wafuatilizie. Sasa kuonekana pia wanapenda, maanake yeye pia atakuwa amechaguliwa kama ni governor, atapiga 7 good years huko kwake. Ni kuonekana hakuna mtu yote ambaye anaweza kusimama akampinga pale, wote ni waoga, hakuna. Sasa ni sisi ambao hatujiwezi ama tunajiweza kidogo, tunajua vile life it will be hard, ndo sisi tunaanza kupiga kelele hapa, na hata ukisema hati sijui
Ni wenye wana benefit kwa
manake kama ingekuwa ni kweli wanataka hii nchi ibadilike, hii mambo ya nini ya healthy wangekataa tayari.
ati
Hao wakawa huko bungeni kuna vita pake, wakaanza kupigana wao wenyewe huko, lakini wao wenyewe wako kimya.
Sasa watafanyaje na wamelipwa pesa millions of money?
Sasa si ndio nimekuambia hao ambao ni wapinzani, hao wale ambao ni wapinzani na wamekataa, hao ndo wangeleta fujo huko kwa bunge, hao wangeleta fujo, wangeleta fujo.
Ndio nilikuwa nakuambia siku ya finance bill Raila bado hakuwa amesikizana na Uhuru na Ruto.
Hi guy. Hello, Dawak.
Hello.
Dawak. I think so pali niko kuna makelele, but let me give you an information ya from Kamau na Morara wale wamefika Kilimani police nini Milimani. Hakuna koti ime nani Boniface. So nimeambia huyo jamaa
Kwani amepelekwa wapi?
cause wako already ameingia ndani na huyo lawyer mwingine. He wasn't, huyo si lawyer wake, alikuwa amekuja tu kumsupport, but hakuna court, any courtroom ime start saying ati Morara will appear here, ati mpaka naita Morara, Boniface will appear here.
So nimewambia waangalie and then they inform us in few, cause 99 before 9:30 watuambie kama atakuwa amebring hiyo out. Kama atakuwa haja bring hiyo out, I'll let you know. But at the moment hakuna mtu, ni wao tu wale wameenda, wale tulikuwa nao Kamkunji ndo wamefika. So I'll let you know the other thing.
Na ground iko vipi watu?
Unaona the people who are as like kina generali wako on their way, ndo as like for us wale tulikuwa hapa Kamkunji ndo mimi sikuenda na wao, wao wakaenda, wamefika cause walikuwa na lawyer. I think so ikifika 9 wanaweza tufungia mlango tusiingie ndani. So nimemwambia asitoke, nimemwambia asitoke cause huyo mwingine ni lawyer, anaweza ingia anytime at Milimani. But hakuna koti imeshika nani Boniface
Sasa wao hawataki kuandika koti kwa sababu wanajulikana.
without his name. Eh?
Hawataki kuandika koti, hawataki kuandika faili yake kama itakuwa hapo ama itapelekwa mahali pengine. So we don't know.
The issue guys is mwenye alimtoa Kamkunji na polisi kutunyima OB, that was the serious thing. Cause kama angekuwa transferred, cause kama polisi wangekuwa wametupatia transfer cell, tungejua kwa police station gani. Wamekataa kutuonyesha OB, they have refused. And at the moment wale wamefika Milimani, mimi nakwambia wale wamefika Milimani, this is an information from a call.
Kama huyu ng'ombe hapa chini ati achaneni na yeye.
Wameingia kwa koti zote hawajaona jina ya Boniface. So tungojeni mpaka 9:30 and then I'll inform you because nimemwambia angoje asitoke, angoje atuambie.
Lakini wao walipokuwa wanampeleka Mlimani, kuna mtu amemfuatiliza nyuma na pikipiki ama ameenda bila mtu wake.
You're not getting me. Tuliacha Boni Kamkunji. Mimi nimefika asubuhi while I'm going to confirm if I can see him. Nimeambiwa na cop fulani alipelekwa. Hawajatuambia alipelekwa, but the Subaru which was around yesterday throughout, KCN 122V, vile imeniona, I think so he noticed, they noticed me. Vile wametuona tuko kwa ground wakatoka. Umenielewa? Haikukuwa na mtu the Subaru, ilikuwa tuna driver na co somebody. Vile wametuona sisi na Kelvin wakatoka. So na sisi ndo tukaenda kuulizia, but tukifika tunaambiwa nani amepelekwa.
But
So I had to check namba ya mtu ya wife wake ndo nijue. Nikipigia wife wake alikuwa mteja. So nikaomba namba ya lawyer, nikapigia Janet akaniambia amesikia amepelekwa. Hiyo akaniambia amesikia. So he's going to Milimani kwa prosecutor aone kama anaweza pelekwa kwa kesi kwa koti. So na ndo na ametuambia tuende tu occupy Milimani. So we tukaambia wao wale tuko nao, me I can't go at the moment, kuna kitu nafanya, you rush to Milimani and tell me. Wamefika, Boni's name is not in any court. Ndo nimemwambia asitoke nje, angoje kiasi. Let me call Janet nisikie and then I'll give you the information guys. Because sahi it's totally tricky for us if we don't do something. Totally tricky. Sawa sawa.
Tumekusikia dada,
Eh?
tumekusikia, tumekusikia vizuri sana.
yeah.
So si Morara wa inject. I met another Morara jana anaitwa Kelvin Morara. So ndo nime
Ndio, tumekusikia kutoka jana, ulituambia anaitwa Kevin Morara na huyo jamaa mwingine ambaye brother alikufa huko Nakuru, sijui wapi.
Ndo huyo Narok, yeah, ndo huyo.
Narok eh.
Yeah. So ndo tu nimemtuma huko na ameniambia jina ya nani bado haiko. But Shadi is nimeongea na Shadi tu just a few minutes, ameniambia alikuwa anamaliza meeting, he's heading there. So nimemwambia asitoke nje, juu akitoka nje gate ikifungwa he will not have any information. Na it's best tukuwe na watu watatu wale wako ndani, na hata kama sisi tutakuwa nje we'll have the information. So we just wait, tukuwe na patience kiasi mpaka 9:30, but we should just stand with him.
Okay, that's true.
Au wengine wale tulikuwa nao wote wamenipigia. Ruth alikuwa anatoka Umo almost in town aende Milimani. So wale tunaweza nini, we'll just combine with others. Sawa sawa. Na tusikuwe na uoga.
Sawa.
Life is once and we'll have to win this battle. Mi najua we will win it.
That's true. That's true. That's true.
Sawa sawa. Haya, endeleeni na mazungumzo.
Sawa dada. Sawa. Kikao cha Gen Z na Ruto.
Kenya yetu inaenda.
Lakini unajua hata tukiblame Ruto sometimes, hata sisi wenye tulimpigia kura tunafaa kujiblame zaidi.
Mimi wacha nikwambie, sikumpigia kura huyo na hata sijilaumu kwa sababu ulikuwa namjua yeye before awe president, alikuwa na speech yake na speech yake sasa yeye anaenda kuifikisha.
Cause
Alikuwa anasema yeye anataka awe na pesa au amshinde pake Uhuru, na hiyo ndo speech yake sasa ndo anataka itimie.
but unajua sisi wa Kenya hata wenye wakumpigia, sisi wa Kenya tunafanyanga vitu na emotions, like we act with our emotions.
Sio motion dada, sio motion, ni upepo. Wakenya ni upepo. Kule baridi itakuwa inaenda kwa wingi, huko huko watu ndo wanaenda. Kwa sababu walipoambiwa wheelbarrow nini nini, maneno mazuri, kutoa nyoka pangoni, okay, akawajua nyinyi.
Like walisahau 207, wakasahau hizo scandals zote.
Walisahau kwamba kabisa hata mtu alikuwa na kesi ya Hague, na mtu ambaye mimi naweza kumlaumu hapa, naweza ngoja, mimi mtu ambaye naweza nikamlaumu ni mtu mmoja tu ambaye naweza kumlaumu hata kama watani.
Haki nani?
Mimi namlaumu Uhuru kwa sababu ulikuambua kura, alikuwa ameambua zile kura ziko na mistake, angesema nendeni mkapige kura, mimi bado ni rais mpaka muelewane. Angemaliza hivyo tu. Hata kama miaka yake 5 ilikuwa imefika, angesema okay, si mnasema kura zimeibiwa, hakuna mambo ya nini na hii nini, IEBC haeleweki, mtarudi tena kura wakati kama ule tuliofanya Kibaki aliyofanya na nini, ama mimi nilipofanya na Raila kupiga kura mara pili, watu waingie tena barabarani wapige kura, finish. Lakini yeye alipoachilia na mtu anampa upanga na kuambia upanga mimi ni wa kukata. Si mwenyewe alisema pale live, upanga mimi nitakata.
Saizi nimeona video ingine, sijui kina Kalonzo walikuwa wapi huko. Mtu anasema Kalonzo tosha. Kalonzo saizi is 70 years old. Mtu mwenye ako 70 years old ako na future gani?
Wewe unasema Kalonzo, unasema Kalonzo. Mimi jana niliona video nyingine ya baba anasema yeye ameachana na mambo ya EU, amerudi Kenya kupigania.
Watu wenye wako na 70 kwanza in fact watu wenye wako na 60 and above waende tu wapumzike, wachunge wajukuu wao 'cause
We don't need. We don't need, we don't need.
yeah, 'cause mtu mwenye ako 70 ni nini hiyo yenye iko kwa future yenye aja nini?
Hajaona maishani mwake kwenye serikali, kwenye politiki. Wewe mwenyewe kumwona baba jana anakwambia mambo ya EU, yeye anaachana nayo, anataka kurudi aje apiganie urais.
Baba mwenyewe anaenda AU kufanya nini na venye mfufu saizi ndio anafaa kukuwa amelala kwa kitanda kutoka asubuhi hadi jioni. Ni nini hiyo anaenda kufanya AU?
Ndio nimekuambia hivi, jana niliona video mimi huyo baba akisema kwamba ameachana na mambo ya EU, amerudi Kenya kupigania kwa sababu serikali yetu hiyo haina mpangilio, mambo ya insurance, ya mambo ya health, mambo ya education.
Kwa hivyo amewachana na hiyo nini, hiyo race.
Amekuta kule hakiwezani na mambo kule ni watu ambao wakombiwa watoto wadogo na miaka 50 60 na hawajafikisha hata 70. Utashinda nao mtu ambapo ukiongea anza kuketi kama wasinzia uongee. Watu wanaongea French kule, watu wanaongea English mbio. Wewe yako ni ya
Eh, hii kazi ya kupatia wazee, hii kazi ya kupatia wazee,
ama naona ama naongea urongo mimi, ama naongea urongo Jelin. Jelin, ama naongea urongo English ya baba na watu ambao
Nini?
sijui kwa nini
Lakini tu Ogwambo tu aende nyumbani, waache kutusumbua. Lakini majamaa, mimi nauliza Kenya, nataka tugoje mpaka lini?
sio Ogwambo peke yake, hadi kina Kalonzo. Saizi watu wanasema ati Kalonzo 2027.
Hakuna Kalonzo, hakuna baba, hakuna nani.
Niliona wasafiri jana
Yeah, uliwaona hadi wewe
Hatutaki mtu ambaye alikuwa kwenye, hatutaki mtu ambaye
hakuna Ruto.
wenye wanashangilia Kalonzo.
alikuwa kwenye government.
Unajua venye guys, venye tunaendelea kugawanyika na kupigana wenyewe kwa wenyewe, manzee hao wanasiasa wanapata nafasi ya kujitengeneza na kujirudisha upya.
Waende zao hao.
Na unaona hao ndio watu wako na experience. Mi kama jana niliangalia mkutano wenye ilifanya hiyo birthday ya Kalonzo, nikashangaa mbona guys tumelalisha hivi. Unajua watu wameanza kutake over tena.
Saizi mtu kama Morara akikuja na civic education mnaanza kumpiga for no reason.
Mimi nashtuka, sijui Wakenya wanataka tuende na njia gani.
Anyway, sisi opposition tutaendelea kupigana na huyu jamaa, hatuchoki. Si mwaka, si next year. Sisi bora huyu jamaa ashuke, sisi ndo tunamshukisha hapa. We una Young, how are you? Young G, Young G. Sasa watu wanapenda kupanda huku juu na wapendi kuongea bana. Aja Young G uko hapa ama nikushukishe? Nikushukishe. Watu wengine wanaweza panda tu inject. Ati imagine ati watu wa Mount Kenya watu wakiwa na Uhuru Kenyatta eti wanafanya birthday ya Uhuru Kenyatta
Watu wengine wapande.
Hiyo niliona
Kalonzo na
eti mimi
pia,
yeye ni opportunist.
sielewi kitu.
Ile siku alienda kutoa Gachagua hospitali ya nini?
hiyo niliona pia hiyo.
Ni kufront wana front Kalonzo. If you understand the language of politics, that means that is their candidate.
Hata
That must be Uhuru Kenyatta's candidate.
Lakini Kalonzo atatusaidia na nini?
ulimuona nani pia Gachagua akiwa kanisani huko jana, kanisa limejaa.
Lakini Wakenya watawahi saidika. Mi hata naona ni kama nitawachana na hii maneno nijipange na maisha yangu.
Eh,
Cause unapigania mtu mwenye hata anini.
unajua Jailin, unajua kwa nini saa hii ni manzee ni attention ya Wakenya tena imenunuliwa na hawa politician. Sasa itabidi, mi naona kama itabidi tungojee Wakenya waumie kidogo ili warudi. Ni kama wajajam.
Cause sasa saa hii aki imagine unashinda ukipigia hapo mwanasiasa makofi na jioni hauna hata unga ya kupika ugali.
Sasa hiyo ndo nakwambia, hiyo ni vitu mimi nikifikiria huwa najipatia headache, kwa sababu wewe unaenda kwenye jua, mtu anaambia anakuja, na ukitoka hapo jioni hauna lolote, mmeahidiwa mtapewa kitu na hampewi.
Hata mimi nachoka by the way, nachoka. You have talked about unga ugali and I'm from seeing how Kenya Seed it may hold seeds. They're not selling seeds to farmers, especially in Mana in Central, just some three places, some three regions in Kenya. And the reason is wanataka ku, of course, frontier the Monsanto seeds na hizi seeds za huyu msee Bill Gates.
Sasa nani, Wamboi, Wamboi, hiyo kitu nafikiri juzi nilikwambia South Coast, hiyo kitu ishaanza tayari, na hii kitu ile mbegu utakuwa unapanda, zikitoa chakula ni hicho, unakula unamaliza, na ukiregesha kupanda hazimei tena, mchango utakuwa ushauharibu.
So I don't know. Yeah. Uh-huh.
Maana unakumbuka kufanyaje
Sasa tufanyaje ati? Tufanye nini?
Unajua
hapa ni kufanyaje? Ni watu tuseme kama tuseme tuingie barabarani tumfukuze, maana Bill Gates alikuwa West amefukuzwa huyu, sasa amekuja huku kwetu.
Watu wenye wanaishi States wanajua venye hizo GMO zinafanya watu. Huku States 40% of the population ni obese na bado hujaongeza watu overweight. Like a half of population ni overweight kwa sababu ya hizi GMO na chakula zao zinakwanga very tasteless.
I know, I know, I know. Oh my God. Anyway, mi nimechemka mi I don't know. You guys tell me what we can do. But nakufeel Jailin, hata mi saa zingine uchoka, unabaki unapigania mtu ambaye hata hajali ama hata hajui ama hata hasikii, haoni.
Like kuna evidence iko kila mahali, lakini
Echoes.
Yeah, they are trying to
unakuta tu bado mtu ako hapo ati Kalonzo tosha. Kalonzo kwani eh?
There is a bill parliament ya ku harvest rainwater illegal. So
Ati?
as a kamba.
I couldn't help it.
As a kamba.
Ati what?
Oh my God.
Rainwater. Unaona vile tunaendanga tuna ati the gutters and then ai illegal.
Sasa watu wa ushago wataishi aje? Kwa sababu most of them wana hmm?
Wataishi si sijui watashikwa kwa sababu wata harvest hiyo rainwater alafu wachukue hizo land wapande GMO. The plan is clear.
Oh my God. Ah,
Aki me, I think nitahama tu. If these things don't change.
Hapo kwa Kalonzo hata ndio nimerequest mic hata hapo kwa hiyo Kalonzo. Yani nyinyi watu hamwezi kukuwa serious.
uliona hiyo video ya Kalonzo?
Hamwezi kukuwa serious hata kidogo because Kalonzo ako na chance ya kuwasaidia sahi.
Mtu mwenye ako 70.
Mnakuwa mnamalizwa na SHIF.
Mnamalizwa na nini Adani. Yani there's so many things that are finishing Kenyans. Watu wana disappear tu. Si awasaidie sahi? Kwani how can you believe someone that is telling you we suffer tu ndakusaidia at some point? Like if it's not, niambie kenye Kalonzo amefanya ndio tuanze na kenye Kenyatta amewasaidia tukiteseka huku kama tunaishi kwa police state, ndio tuanze kusema we kwanza hao watu wote wenye walikuwa kwa hiyo kesi ya Hague
Kenyatta mwenyewe na si watoto wameuliwa kwa streets akiwa amenyamaza. Mi sijaisikia akisema anything.
akiwa amenyamaza. Hata sahisi watu ndio hawa tunafuatilia abductions akiwa hana kitu ya kusema. Ni kama ni sawa tu, alafu watu wanaanza kusema ati hakuna. Kwanza those videos sawa, maybe they met, lakini sikupata any feel of the people wakisema Kalonzo tosha. Hapana, maybe walienda tu hiyo event, lakini sikuona ati it was so political.
Unajua zilikuwa TikTok. Zilikuwa TikTok and then nilikuwa napitia comments. Oh my God. Nilikuwa naona watu wakisema, "Oh, Kalonzo tosha, Kalonzo 2027, sijui nini." We have a long way to go.
Crazy. Kalonzo was already rejected, hata amekuwa rejected by God. Ai, huyu hawezi ingia. So these mindsets, ndio mimi nataka these mindsets.
Oh my God. Yeah, sijui sasa tutakuwa tunaenda kufanyia watu civic education, tukimaliza tunawapiga makofi ndio ziingie vizuri, ama tutakuwa tunafanya aje?
You know, Aki, like, I'm a diaspora Kenyan.
'Cause
Let me tell you, Aki, you guys are in a better place. Uko na civic education. Like, I know my country will be fine because of you people. Hapa iko United States, hey, people are stupid. Aki, they're stupid. Yani, eggs went up six times the price. People just buy. They don't question. They are stupid. They are dirt poor here while their politicians are stealing in their face. At least you got a civic education. Unajua, you can fight. It will be hard, but at least I see a future for Kenya. Imagine. And every time I see you people fighting, I'm just, we are going to be okay. It doesn't look like it, but we are going to be okay.
Ha? Na ni jug, na jug mbili tu. Hapana, na jug moja alafu na hiyo moja extra.
Pole.
But then you see also the urgency of civic education na how much we cannot wait for literally each and every Kenyan. At some point we'll just have to move with like 70% of Kenyans. Kuna wenye tukingoja tutangoja.
70 ama saizi tuko 30.
Watu wa Kalonzo tosha.
Imagine
70 already wameshaanza kufuata kina Raila na
Hello.
Kuna
all you need
Kalonzo.
wengine leave the wounded behind.
to do, target Gen Z. Just target Gen Z.
Wambo?
People ages 18 to 35 are the majority of the voting bloc.
Yeah.
If all of you, if even 70, yani, even like right now, in the previous election, only 35% of people aged 18 to 35 eligible voters voted. So you just need to get more people out. That's it. Ages 18 to 35.
Okay, me, I'm willing. Me, I'm willing to frontier. I've always said I'm very willing to frontier anything. Okay, guys, nitumieni. Oh my God, I'm so angry. Hey.
Wambo, Wambo. Hello. Nani nasikia hearing ya nani iko court 19.
Yes. Ah, awesome. But nasikia he's been charged because of saying Ruto must go.
Ati?
He's been charged because of saying Ruto must go.
Yeah, he's been charged of Ruto must go na placard ile alisema andike Kenya is a freedom thing during ma nini marathon. But mi naelekea tu hapo. Nachukua nangoja pikipiki ikuje.
Aya, but I'll call you.
Aya, sawa.
Anyway, I'm just some guy. Thank you for the encouragement, by the way. Covetti, are you there? Good morning. Covetti ama SK01.
Niko poa, niko poa.
Uko na maoni gani ama what's your contribution? What do you think we can do?
Hata mimi yani, unajua hii Kenya unakaa kila asubuhi unaamka na new thing. Sasa mimi as I'm talking, mimi ni Mkamba, kwetu ni Makueni.
Mimi mtu akiniambia to elect Kalonzo, Kalonzo has done nothing to Kamba people almost after 25 years. Sasa hii electiwa afanye nini? Hao leaders wote Ukambani, mtu wako afadhali tu ni Mutula Junior peke yake, wale wengine ni wakwenda nyumbani wote. Kuna mtu wako na maana hapo. So haina haja uelect mtu ambaye. Alafu kuna story ingine nilisikia hii ya Bill Gates. Hii immunity inamaanisha nini? Unajua watu wengi hawaelewi na hizo vitu.
Immunity means you are protected from any law. We are here to educate people hapa, but immunity inamaanisha huwezi mguza kama hujapitia kwa serikali.
Yeah, like you're not ati wa kupitia hakuna kumpeleka mahali, atafanya tu.
Sasa sisi tuna uwezo gani?
Sasa unajua
Hatuna uwezo. Anampatia kila kitu, alimwambia mimi nitakusaidia na kila kitu. Hapa kitu cha kufanya ni watu waingie barabarani kisawasawa, na wakiingia barabarani wasitoke. Huyu jamaa ndo hapo tutamuweza, lakini tukirudi nyumbani yeye anajipanga, lakini watu wakibaki humo barabarani usiku mzima ndo watajua hii Kenya imechafuka.
wasitoke.
Vile vile watu walivyofanya walifanya nini, walifanya Burkina Faso, wakafanya Mali, hawakurudi nyumbani wenzetu.
Unajua
Unajua Burkina Faso walichoma parliament kwa sababu president wao alikuwa anataka kuongeza term limit yake, so wakachoma parliament.
Sasa hii huko mawest hizo, hii Senegal sasa iko the same time limit wameongeza, Ghana the same.
Senegal. Senegal president mwenye aliingia juzi ameongeza.
Of course, system ni hiyo hiyo ambayo anataka kuja nayo pia yeye.
What?
Mimi kitu naona, unaona hao watu kuna agenda fulani na wana target time fulani.
Oh my.
Unaona? Kuna agenda fulani wanataka kupass na ni kama wana target time fulani. So ndio unaona hii tabia ya kuongeza term limit, term limit. Kuna agenda zinaendelea. Unaona hizi bili zinapita, kuna agenda zinaendelea. Na ni kama wana target by time fulani, agenda fulani zitakuwa zimetimia.
Agenda kakangu, acha nikwambie agenda ambayo nataka kuendelea hapa ni hino. Huyu anapeleka hizi time limit, kupeleka peleka hizi vitu ili najua yeye anashajua 2027 anaweza sitoboe, na kama hata toboa yeye itakuwa ashapitisha kila kitu. Sasa itakuwa ile sasa, yule mtu ambaye ashafanya tayari mikataba na yeye pengine amemwandikia hiyo mikataba, mtu yote atakayeingia kwenye uongozi hawezi kutoa mkataba. Tutakuwa tumefanya nini sasa?
Oh, ni kweli. Na unajua agreement ni agreement ushafanya.
That's why huyu jamaa ndio anafanya mambo yote.
Ndio maana imebaki tu ni wananchi, imebaki ni wananchi, kwa sababu hao wataelewana wafanye hizi vitu zote tukiangalia if we are not so hakuna haja ya hapa kudanganyana ati oh, tungoje opposition ifanye hivi. Opposition nini? Na pia wanaelewana na kina nao kina Gates huko. Ni wananchi, ni wananchi ndio tu wamebaki.
Hao
Lakini hata wananchi wenyewe unaona venye wana
kwani unasema
Wananchi imebaki na umeongea kweli sasa Apples.
behave.
Wananchi kwa sababu kama hiyo sava yao sasa juzi vile vitu vimesema reject hiyo 5 year kuongeza miaka na zile bili zote ulikuwa ziko pale tumeandika tumetuma. Hiyo sasa kama watafuatilizia hiyo nini judiciary watafuatilizia hiyo, we will have a right. Lakini wakisema hao watufuatilizii, sasa hapo watakuwa hao wana command hawafuati sheria.
Judiciary gani unaongelelea?
Ambayo ishanunuliwa na Ruto. Anyway, mi nitasema hivi, our forefathers wali fight with blood. For now, we don't need to lose any blood.
Yeah.
Me, I'm for kuchoma police stations, tuchome hiyo parliament like Burkina Faso.
Kwanza parliament.
Na isikue And of course, don't expect ati to go online. Siku hizi hata kupanga maandamano ifai kuwa online.
Ile parliament hata sikuchoma ile parliament hata sikuchoma, maana tukichoma tutakuwa tumeingia hasara. Parliament ni kwenda pale, tukiingia mle ndani na nje watu hawatoki tena.
Hatuwezi, tutachoma tu kila
Kuchoma kina Ruto na MPs wake wote waende exile. Pesa kuna Kenya iko na pesa, ni venye inakuliwa na watu wachache.
Ni hivyo.
Tuko na pesa, tunaweza jenga hata tatu tukitaka saa hii.
Ile mkiokupa ile mkibaki pale nje pale na ndani, watu wenzenu kuna watu wanaenda kuchukua mikate kuchoma.
Hapo man, hakuna watu. Acha nikwambie, hakuna watu wa kutokea kwa streets wakati tuko hivi. Mimi hata sioni tukitokea kwa streets anytime soon.
Yeah.
Streets maybe hadi next year.
You
No lie, I've
don't even,
Yeah, streets maybe si saa hii.
been there how many times nimeenda huko na nimepata disappointment. Mimi kwangu people are not angry unless kuna kitu ambayo itatokea ya kutufanya tukuwe na hasira between now and December.
you don't,
I don't see people going to the streets. That's my honest opinion.
Hasira kwani mpaka mataka mtangaziwe kwamba 5 years mtu 7 years imeongezewa ndo wana hasira.
you know, guys,
Wengine hawajali.
Hiyo ita inject. But I don't think
you know,
Saizi
we'll get there.
we don't need to, people don't realize.
Wakenya wanataka hivyo. Imagine Wakenya wanataka hivyo.
People don't realize that we don't need to,
You know, the streets, unless tuna take different forms. Tuna take different forms ya kwenda kama sasa hizi court cases za ndani tunaenda tunaja huko, but hiyo ya kwenda parliament pia mimi na agree, kwanza tunanikuwa na mobilization ama watu waguzwe mahali wakasirike.
and like,
Because for now unapatanga watu wanaenda tu kazi na siku ya streets, unajua huwezi elewa.
By the way.
also, like, I think that there's something people globally aren't realizing, even you guys, you don't need to go spill blood on the streets anymore. We are connected by money. If all of you decide utaenda kazi, hey, hiyo pesa iko wapi? Imagine, I don't know why people don't realize this. You don't need to fight, just don't work. If everyone decides to stay at home, pesa iko wapi? And what will they do? Kill you to go and work? Like, this is every country.
Nishaongea hiyo dada, nishaongea, nishaongea mimi.
You want your government to listen, but they stop working. Kila mtu, stop.
Nishaongea hiyo dada, mimi nishasema hapa watu wapige one week wasiende kazini, kila mtu asiende one week tu yatosha, hiyo economic imeshaanguka.
Hey, 1 week. What? Like the finance bill, the finance bill, you didn't win because ulienda streets. People, you didn't go to work. Utaenda kazi.
Eh,
That is why it was, you can go burn all the streets you like. But why the finance bill worked? None of you went to work. You stopped up a hill. Kwanza even America was wondering, where are we getting your pesa? That is what you do. Stop the money. What will they steal if you're not working? What is there to steal?
msiende kazini, kila mtu asifungue duka lake.
Kila mtu, eh.
Eh.
Utafanya nini?
Lakini unajua, me I support that.
Lakini finance bill
Wacha wakatwe, wacha
I
That's why the finance
wakatwe
support that,
bill
SHIF kwanza.
but mahali tuko,
worked, not because you burnt things, because you stopped business. These people, they love business.
Finance bill watu waliingia barabarani siku 3 mfululizo na fujo, watu wamefunga maduka, economic ikawa haiendi popote.
They are greedy. Wanataka pesa. Ifunge maduka, eh. Like, kwanza even stop paying with shillings. Start trading with nanguo, na sijui, hiyo ma knickknacks. Nasema, just kill the currency. Watafanya nini?
80% of the people that went to the protest don't have any work.
But you stopped people from getting to work.
So hiyo
You stopped people from getting to Upper Hill to work.
it is true.
You stopped the
It is true.
Lakini
money.
The
mnamwona huyu dada anaongea kitu cha maana hapa.
It had nothing to do with anything else but to stop the CBD.
Mimi sina kazi, mimi sina kazi, nitaingia barabarani kupiga maandamano. Yule mwenye duka lake anajua nikifungua mimi nitaibiwa na litavunjwa, sitafungua duka langu. Ana wafanyikazi sita, wote amewaambia msije kazini, nao pia wataingia barabarani.
Yeah. Those are the people you need to stop.
Basi
Just to get people not to go to work. You do not need to protest. Ni pesa tu. I don't know why everybody globally feels, oh, they need to go to the streets. Stop going to work. Stop using Google. Stop using Amazon. Kill the stock market. Watafanya? Hiyo ni pesa. All of these people are greedy. You are the most powerful. You are a consumer. You are a worker. You are a slave. They need you. Kwanza the vaccine. Uliota COVID. COVID, every country will find mask, no vaccine for you to go to work. Why? They needed the slaves back on the plantation. To the point that they got a vaccine in under a year, imagine. But they can't give you free healthcare. But did any of you pay for that vaccine? No. Where did the money come from? The rich people paid for that shit so you slaves could go back on the plantation. Stop working. You want to win.
umesahau Wamboi, Wamboi umesahau, Wamboi umesahau.
Stop working. No one paid for healthcare during COVID. Imagine. Remember, Ulienda hospitali, you got taken care of.
Ah, wacha hiyo COVID, wacha hiyo COVID.
Now unalipa. Don't let them confuse you. When they needed the slaves back in the plantation globally, walifanya kazi.
But madam, that's a far cry for now, to be honest, because the mindsets of our people, they're so, hata tuache mindset, tuanze tu, kuna wale ambao wanategemea ile daily bread.
So,
So I agree.
Lakini Wamboi umesahau, Wamboi umesahau,
Mimi am for that. Mimi am for that. There should be no blood that should be shed right now.
and if you talk like that, do you give them that option though?
Lakini kwa sasa hivi, I know
Because I never hear that option in any chat.
it's the plan. Tunaongelea ambao Wakenya ambao wako so sucked up in the system, my friend. So sucked up. Hata that
lakini Wamboi
But the
cannot even be an
umesahau
people you need to get to
idea.
But
wakati
see, you're not
economic crisis
Raila
understanding the people you need to get with you. They're your parents. They're your aunts. They're your uncles. They're the Gen X that go to work.
I don't know. Mi sikatai by the I'm for
Those are the people you need to get on your
You
that idea.
side.
Mi hata nikiambiwa tukifanya hivyo, I be to be behind, to be the voice behind it.
know how
Oh yes, I'll go for it. But what is the outcome?
Because they will not kill you. You're refusing to work.
Shida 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 shida, dada, acha niongee mimi alafu tuongelea.
They need the workers.
Shida hapa ni moja, hakuna mtu mwenye mdomo wa pawa kusema watu wasiende kazi. Wakati ule Raila alisema msiende kazini, mtuangalie kama mtu hii nchi itaendelea vipi.
Yes.
Si watu kwenda kazini, ilikuwa ni wakati wa Uhuru, akabidi vitu vyakula vyake akasema msinunue hichi, msinunue hichi, si watu hawakwenda.
Oh yes, thank you, Appleman. I think even that's the actual issue. We don't have the voice to tell the people and for the people to believe.
Of course hatuna mtu ambaye ana mdomo wa kuongea na akasikizwa.
Boom, boom. Yeah.
common voice.
Pato huyo baba sasa atokezea aseme nchi inaenda vibaya, watu wasiende kazini mpaka hakikishe hii NHIF imerudi nani, wote hawaendi kazini. Hatuna mtu ambaye ana kalma kuongea na watu wakamsikia.
Lakini unajua shida ya hii movement yetu ni tuna discredit every person that tries to come up as a leader. You know?
Like Morara already.
Kila
Yeah, that's so
Because if
mtu, kila
true.
you were to say now, the voice
mtu.
Yeah.
that seems to have to, ambayo tungepea maybe opportunity ya kuongea ni Morara, but right now ashakuwa discredited.
Morara anaweza akaongea, lakini shida ni moja, watu wataanza kumfuatilizia. Mara hata juzi nilimwona clip yake anasema kwamba DCI wameenda karibu na kwake kutafuta nyumba waishi. Hiyo ndo shida, kwa sababu anajua Ruto huyu jamaa akiongea hizi vitu watu wanaweza kufuatilizia, na mimi pia atakuwa ananipeleka mbio mapema.
Kitu imeanza kuletwa na watu wa X guys, eh? Hiyo kitu leta hiyo ujinga huko.
Kwa hivyo hapa kitu cha kufanya ni watu wenyewe waamue wasiende kazini tu.
I'm just some guy.
Nyinyi wenyewe mwamue, sisi hatuendi kazini, maana hii nchi economic imekuwa mbaya. Haina haja mimi niende kazini pate 100 na 180 nikinunua unga moja 120 unga, mtoto ana mgonjwa, nikienda hospitali kama na kadi ya SHIF ni mimi peke yangu na ananitibu, mtu wangu mwingine nikienda nilipe cash. Hiyo ndo economic, mnasema hatuendi kazini.
Ama tufanye hivi venye Apples ana nini ana suggest pia we attack company by company, si ndio Apples?
Yeah, kwanza Safaricom ikiwa ya kwanza.
Yes, because Safaricom, we are on our way
Now unaongea.
Safaricom should be the
there.
Imagine 2 days.
first one.
Safaricom, you see at least the Starlink vile zinanunuliwa left, right, center.
Two, yeah.
And I want to encourage people that don't have Starlink, tafadhali tumia Airtel, tafadhali tumia Telkom.
Not even Airtel.
It starts with you and me. And you everyone you meet.
Yani one day.
And everyone you meet, unamwambia "Ai, bado unatumia Safaricom."
You don't even need to get rid of your lines.
We can, and then there's this, then there was always, there was always there's always a case against Kotex and Always for the female sanitary pads.
No, unatuma tu, but what you do one day, no M-Pesa. Don't use M-Pesa for a day.
Like, how about we just buy Molped ama hizi like local brands, because they will do nothing, because they will do nothing.
Pads hapa mtoto mjue anakojoa the whole day, hujui mikojo inaingia wapi, hujui inamharibia nini kwenye mwili wake.
You and me as the consumers, we have power.
What?
Yeah, look, all the power.
Safaricom si wanauza dust.
Like, this is what I tell people. Money, pesa, it can either be created or destroyed. Just move from pocket to pocket, by the just decide you're not removing yours out of your pocket that day. That's how the rich get rich. It can either be created nor destroyed. Moves from pocket to pocket. Decide today is not your pocket.
Ino sahii paka wameambia kwamba tu wewe kama umetoka outside ukija na simu yako paka ingie KRA irejistiwe kabla hivyo ifanye kazi. Kwa hivyo hata kuniangalia maisha yangu, data zangu zote uzijue wewe. That is not, that's criminal sasa.
Haya, tuseme hivi basi leo as the Work Media tufanye nini by the way guys? Me, I'm tired of coming here and talking.
Hapa watu wasiende kazini bwana, tusiende kazini.
Hiyo ni long term goal. In the meantime tutafanya nini?
I can tell you which one to start with. I can tell you which one to start with.
Haiwezi anza na watu kutoenda kazi. Watu for now it's really hard kuambia watu wenye wamefinyika na economy kwanza wasiende kazi unless it's a collective effort.
No, there's a simple one. There's a simple one.
But every time
Alcohol. Kenya Breweries is the largest
And it will be a collective bargaining. Jua,
bringer of profit in the country. Alcohol.
But it's not everyone who consumes alcohol, but everyone
we Africans, we are good in
Hey,
consumes
media,
Kenya, what?
Safaricom.
Let me tell you.
but in the real ground,
Tunasema hivi, Dixon is, Ebu Dixon, go ahead. I am hearing you.
okay, we are good in media like this, but in real ground, we are not practicing what we are saying. That's the challenge.
True. Hiyo ndio kweli kabisa, nishaongea mimi.
Ni kweli.
Mwanzo tunao, mwisho hatuna.
Ndio tunasema
Safaricom is happening on the ground though. Jana kitu kama hiyo Stanchart, there's been withdrawals, hata hiyo system, at some point it was not allowing people to get into online money.
Hamjambo.
So ni possible, si ati ni kitu it just goes on with them. You remember tumeanza kusema boycott Safaricom kutoka kitambo. We keep preaching that message na kuemphasize, kuemphasize, kuemphasize. It's happening. You can see hata the moves they are making, it's happening. It's happening. So we can do that to even more watu wenye wanatuletea these shidas. We can start from there, and then at some point everyone will be willing.
Hiyo Safaricom ina nini dada? Hebu nielezee, sikusikia vizuri. Apple, please.
Safaricom, first of all, hata acha nisianze na abductions. SHIF. Okay, these people have actually been really colluding with the oppressor. First, hiyo ya let's start with the 25th of June. Hapo ndio mambo zilienda nini msambariti kani whatever that word. There's no way you switch off the internet. We never knew what happened to Githurai. They lied to the consumers that it was sijui deep sea cables ndio zilikula network, au watu wa deep sea cables wakasema hakuna kitu kama hiyo. So the fact that they breached trust tu kwanza, hapo ndio mambo. And then the fact that they share our data with the people that are Subaru boys, because even in the accounts za watu wenye wanaenda kutafuta, maybe they are missing children, wanaambiwa, "Wait, we're waiting for some data from Safaricom." Do you know the data breach that is happening over there? The amount of data breach yenye wamefanya, it is not even possible. Alafu kidogo kidogo ni yao ndio wanasaidiana sana wafanye SHIF. No, that company is not helping us now. And then their rates are higher since we've seen kina Starlink. Mimi, there's nothing good I have to say about Safaricom, so just boycott Safaricom. Oh, and then Lipa na M-Pesa, Lipa na M-Pesa will be taxed by KRA because they're very much working with the oppressors bwana.
Kufanya nunue Starlink sahihi, Starlink si sahihi. Sasa kama wewe unasema the very much, ikiwa huyo Ruto mwenyewe yuko na share kubwa hapo ndani, kwa nini asifanye hivyo?
Like hakuna mtu mwenye anaweza kuja tu na sim card ingine. Tuache kumonopolize businesses.
Kadi nyingine ni gani tena? Na wewe ukisahii ukija hapo utabidi akupatie vile anavyo condition anazotaka. Nchi hii ni hivi, ukitaka ni hivi, usipotaka nenda. Kwanza najua ukija wewe na line yoyote ambayo iko chini cheaper, atajua utamharibia market.
Google Voice is free.
Like saizi kama tungekuwa na kampani kama 10 za sim cards hatungekuwa na shida kama hizi.
Kampuni ni ngapi sasa? Si ni Safaricom, Orange na Airtel na nini tena na Telecom.
Google Voice is free.
Welcome.
By the
At which one?
Si ni nne tu peke yake
Google Voice.
Si ni Safaricom na Airtel peke yake, and then Airtel haina network mzuri in some places.
na Telecom.
Hiyo ni gani?
Ah, Telcom pia haina network poa.
Google Voice is free. And nowadays, phones are stopping to have SIM card slots. So you can look into Google Voice. It's free. I use it when I come home. It's free.
Google West.
Google Voice. They'll make a phone number you can call through that phone number.
Kuna siku itafika Safaricom itabaki tu na M-Pesa ama M-Pesa itasimama kama its own entity.
Mimi nashindwa kungekotezea yani kampuni nyingine tu.
Huko kwa M-Pesa ndio ametucapture.
And you don't need to use M-Pesa. Kuna Google Pay na Apple Pay. Nasema tu.
Oh yeah.
Yeah, by this Safaricom you do not need. Yeah. Leave all of them.
It's a mindset.
Boycott all of them. Okay.
Yeah, we should boycott them.
Boycott the soda so the bottling factory shuts down. Simple things kidogo hapa here.
But hapa kwa nini? So we should adapt cash system. We should go back to cash system basi, because if you're paying mostly mtu amezoea M-Pesa huko kwa on the ground.
Kwanza if you can barter, even better. If you can just trade in goods, if you can trade in goods, even better.
If you can.
You kill the currency. What money will Ruto have?
But hiyo unaongea nani, unaongea nani, unaongea hiyo ni just normal because even in Europe now wanahakikisha wao wewe pesa yako ile ambayo iko kwenye nyumba wanakwambia yani pesa iko kwenye kadi wanataka control even Europe now system ni hiyo hiyo.
Hmm? Yeah, everywhere. Kila mahali. Let me tell you, you think you're the only ones who are poor. What? Imagine one in six children in America live in child poverty. Yani wanakula one meal a day. Now in America, people are poor. Kila mahali, let me tell you. For billionaires to exist, remember, money can neither be created nor destroyed, only transferred from pocket to pocket. We have more billionaires today than we have ever had in history. Yani these people, kama Ruto, they live on a different level. We can't even understand. As we're here getting stuck in traffic, they are using helicopters. We're here in public transportation, they have private jets. It is insanity. People are poor kila mahali. Do not get it confused at all.
Na sasa wanajua kwamba Afrika hata ni poor but they are rich in heart. They are rich, they have a own garden, they can plant something to get grown up to eat. That's now they come to Africa now to manipulate our.
Yes, and then you have community at least. You think here they can organize ati to go fight their government. Imagine here their politicians own stock in the companies that they do, like they pass laws in to maintain their stock. Yani, we are killing people all over the world for war because all the defense company stocks have gone up 35, 40%. And they will not do anything here. They just stay poor and stupid. But that's what I'm saying, you people are much better, by the way. I am proud to be Kenyan because at least we're not stupid.
I agree. And for people who rely on mainstream media, you will not see this on the news. You will not see people, the supermarkets. At least during COVID, we saw the supermarkets lacking food in America and or same tuko in the West, all of West, the supermarkets are lacking food. People lack food. People are hungry. Huko. The waters are running out. The water, what are they called? Water cannons.
Yes.
Some are the water, whatever.
Yeah, kwanza even collecting rainwater here is illegal too, imagine.
Zime dry up.
What?
Kisikufichi. I can't.
You see how the agendas are agendaing?
Yeah, imagine in California, if I collect rainwater, I will be jailed.
That's the new bill in parliament.
Imagine.
Now you come tell that to Kenyan homes, and most homes are actually the rural homes where almost all of them just collect rainwater from the
So what's wrong with rainwater?
Imagine, yeah.
gutters. Even Nairobi, what am I saying? Everywhere in Kenya, that is like we already have
Imagine, no, California ni
I think it's funny.
rainwater, but they don't want.
agriculture too.
We don't have rainwater. We don't have any water, but they also don't want us to have rainwater. Like, who controls rainwater?
Yeah, we live in a desert too.
What is that?
They don't want it is insanity.
Hey, we're all being rained on, but you can't no, you can't use your rain.
Yani nasema, yeah, like you can't catch the water. Tuko na hurricane, you can't collect.
That is absurd. That is some wild things. That is just an agenda of someone.
Aya, kuna mwingine anasema hapa we can't boycott Safaricom because the people are so deep in Safaricom. Why?
Oh, no,
Because wewe unafuta tu pesa yako kwenye simu yako ndo unajikuta ndo banki yako. Unaweza kuboycott hiyo rahisi sana.
that's an idea.
Yeah,
That's an idea. That's a mindset. It can be, but anything can be boycotted.
you can even make cryptocurrency, by the way.
Anything. And Starlinks are being bought left, right, center. That's just a version of boycott. So you just know you can boycott and you can tell a few other people to boycott.
Yeah. And if you even want to get better cryptocurrency, man, Aki, stop using the shilling. Start trading sijui in goods, food. Kill the currency. Make it expensive for everyone. I swear. Ask me what I do. What?
Because there's no other way to fight the rich because they have fuck you money. But nothing beats fuck you money like fuck you poverty. So we just stop playing their game. You can't beat them at their game. Wako na pesa. You can't beat them. Do it differently.
So anyway, guys, today's takeaway so far, please start to boycott Safaricom. Mdogo mdogo tu. I know, mimi nimetake as an initiative on myself. And kama uko Stanchart Bank, tafadhali toka. What are you doing there?
No, Wambui,
What are you doing there?
Mimi mpaka
Wambui,
Wamefunga, but I think the system will have to be
nashtuka. Unajua hawa watu wenye hackers
Wambui,
up.
wametusaidia sana kuendea Safaricom, eh.
Yeah.
Kwa hiyo unajua juzi tumelipiwa madeni zote juzi usiku, ofa yote ikalipwa.
Wambui. Suggestion is good, but this Airtel, they are not active as such.
Hackers walitufanyia kitu mzuri sana.
That's the challenge we are encountering in this now. They are not good enough in networking system.
Hatukusikii host, umeongea? Who was talking?
Ni Jackson ndio alikuwa anaongea.
Host, I don't know umesemaje, you can.
Hello. Am I audible?
Okay, Dixon, go ahead, yeah. But your network, check your network, Dixon.
Hello. Okay.
Check your network.
I've been complaining about the network system of Airtel. It's not efficient enough in some areas. That's the challenge we are encountering. It is good, after they are the best in terms of services, in terms of economy, but challenge networking system is very poor.
But
That's why we rely on Safaricom.
Stalin,
So I don't know.
And I want you to understand, Dixon, I want you to
Stalin.
I will.
understand it's ni mindset wametupatia. It's a mindset sold to you ya kwamba you cannot get out. But once you have the mindset, imagine it starts from the mind. Don't even think big. Don't think Airtel, Telkom. Start with your mind. What are the baby steps that you can do for the longer goal of boycotting it at large? Baby steps, baby steps.
Kama kutumia cash.
Start to, hata that's where I was going. Start using cash. Me, I will start now using cash for all my transactions.
Look at mindset. Definitely, I'm in Garissa County. Okay, I'm in Garissa. For you to call somebody through Airtel line, you can just take 2 days at. In Akatika, it's not efficient.
Ndio tunasema
That's the challenge.
anyway, this might not apply for everyone. Me, I always say the message might come for you or to you or not to you. So wewe uko pale, start the baby steps. Start the baby steps. Anza tu kutumia cash everywhere you go. Stop linking your M-Pesa to many.
The problem is with hii kitu, unajua kuna mahali hakuna internet ya Airtel lakini kuna ya Safaricom. That's the problem.
Of course. Host, unaweza shout kidogo ama umeacha kuongea? Yes, kuna mahali ambapo hakuna internet ya Airtel but ni Safaricom peke yake. Again, it's a monopoly and we need to bring this monopoly down. Baby steps. Si ati tunasema tuna achieve hii kesho ama kesho kutwa. It will take time, of course, but baby steps. Start using cash. Tuanzie tu hapo. Start using cash. As simple as that. Over to the next company. Always narcotics. Mimi, I am very willing to fight that because hata Softcare, Apple, hata Softcare. There's a lawyer who has gone to court.
Hata soft
Wamboi, Wamboi, habari
people.
Yeah, Joy Motors.
yenu?
Hata tujakupea chance ya kuongea, pole, karibu.
Kila mtu ako na idea poa, lakini sisi wenyewe tuache kudiskriminiana kama venye watu wanaua na wanadiscriminate nani Morara. Kiongozi anajitokezanga, anasapotiwa. Kwanza tujue lazima tukuwe na leader. Akisema kesho hakuna kutokea, hakuna kutokea. Second, kufunga kila pahali, kufunga kila pahali a good option.
True.
Kila mtu waongee, watu wa matatu, watu wa basi, everywhere. Mtu akitaka kuenda apitie juu kwa hewa. Just one week.
Hiyo maliza kabisa hiyo.
Juu wenye wanaenda kazi town wakikosa gari za kwenda indi watakaa nyumbani, watatuengage watu wa matatu waambie tumechoka.
Sa?
Hata nyinyi mmeona biashara zimeanguka. Kama mimi nilifunga hoteli, nilikuwa na hoteli kubwa sana, ilitoboa COVID-19, nimekuja kufunga last year. Unapata arrears za nyumba na wafanyikazi juu hakuna pesa, inabidi funge, na ni ukweli hiyo ingine.
So,
Please tusi disappoint Morara, amejitokeza. We support that guy.
Na tumsupport. Ukienda kwenyu, ukijua uko na mahali anaweza kuja, muite aongeleshe wamama na wazee na vijana. Akimaliza kuinject anaongelesha watu, ajulikane kila pahali. 2027, I'm telling you, tutakuwa na yeye na anaweza kuwa president. Wachana na hawa wadogo na hawa watu wako na tupesa tupesa hivi na tukora, wanasapoti serikali ndio wasinyang'anywe tenders, au ndio shinda yetu, na tukiwategemea tutabaki mahali tuko hata 2027. Unaona saa hii wanachukua vijana wetu wawapeleke nje, ndio hawataki wagome, hawawataki hapa juu wako na bright mind na hata hakuna mahali wanapelekwa kazi. Kwa nini?
Mimi Joy, mimi hata naona
Nani aliangalia Mutua kwa nini kwa TV jana? Aliulizwa anapeleka watu kampuni gani?
anafanya kazi ya agent.
Alisema kampuni gani? Alijibu hiyo swali?
Sisi hata
Nani?
Vijana wanapelekwa wapi?
hatuku watch sisi hatuku watch juu hapa hivi huwa tuna interact na watu wa Qatar na watu wa nchi zingine, so sisi tulikuwa tushajua hii ni scam. Sisi tukaanza hata kufanya awareness hapa tukiambia watu scam ya government, scam ya government.
Hmm? Sasa
Hiyo ilikuwa scam na tulikuwa tushasema ya kwamba even don't even bother with that, it's a scam.
sasa
Hakuna makazi huko Gulf.
Na vile watu walienda
hakuna mahali kuna makazi hizo. Walikuwa wanataka kuchukua maidi za vijana wasicooperate na hii okay, continue.
Alisema aje? Alisema aje? After kuulizwa alisema aje? Joy aliulizwa aje?
nini?
Ah, malizia.
Aliulizwa aje akajibu aje? Nakuuliza, aliulizwa aje akajibu aje?
Oh,
Dawaka tukusikii vizuri, sijui ni nini.
Umekuona moja.
Alisema kuna kampuni kubwa inataka kampuni kubwa, a big sijui a big what, but hajasema ni wapi wanaenda, hajasema wanaenda kufanya nini.
Joy, ni wakati wako.
Anaulizwa anasema ni domestic sijui what, yani vitu hazieleweki.
hebu ni inject kidogo hapo kwa Gulf. Let me inject kidogo hata it should not be it should be an issue. Don't be fooled.
Niliwaambia na nikawaambia ni scam ya government, wanatoa wanaokota data yetu sisi kama Wakenya. Nikawaambia tangu lini CS mzima anaanza kufanya kazi ya agent wa kupeleka watu Gulf? Serikali mzima, alafu sikia hiyo process imetumia over 50 million.
It's just one way of them eating the money, Kenyan money, and more importantly, pale Gulf haulipwi, it's peanuts. Kama umetaja about domestic workers, do you know, for example, in UAE, a domestic worker, the minimum pay is, not even the minimum, the base pay is about 1,000 AED. That's around 34,000. Imagine. Umetoka huku umeenda kufanya kazi ya 34,000 na pale ni slavery.
Yeah, ni slavery.
Imagine that.
They take your passport, but there you can't leave.
And they will take, thank you. They will hold your passport.
Yeah, these people.
Nani Wamboi, shida yao hata si nani Wamboi,
During World Cup in Qatar, 5,000 people died. 5,000. Hey, building those stadiums.
shida yao watu si ati wanataka kupeleka watu, ni watoe Gen Zs wenye wako na sauti ya kuungana, wawatoe juu wanajua wazazi wetu hawezi tokea kwa barabara.
Oh yeah, good point. Good point. I think anyway, guys, me I
Ndio moto.
Hiyo ndio kitu wanafanya na nani kidogo Wamboi, wanataka wa make sure before January hakuna voice zinatokea zikisikika, na wenye hawaendi wanaitwa kando, wanaambiwa tutakupea hii, nyamaza, piga Morara,
will never Makasembo nakupatia.
Like,
si ni opponent wako, si mnamsupportingi, msikubali aongee huko XX, msikubali akipost kitu muende museme ni scam.
Wameitwa kando wengi. Oh my goodness.
Kuna tubroker tunalipwa 15,000 tukuje huku
Okay. Thank you for bringing that up.
Oh yeah.
kushinda tuki nini tukipiga Morara na tukikosa kusupport Morara tutawisha iniu, kwa sababu hao wengine wote hakuna mtu anaweza simama aseme kitu yoyote. Another thing, huyu akina Kalonzo ni mzuri sana wa kutupushia IEBC ikuje tuone ndio hii, tuanze kurecall hao ma MPs.
I'm about to hop off, but last thoughts. Instead of just focusing on civic education, but they focus on financial literacy. A lot of people look at these rich people and praise them like they are so smart, when all they're doing is stealing your money, and people don't understand. So focus on financial literacy so you can get people to come out. Thank you.
Okay.
Thank you.
Sasa
Makasembo, over to you.
Naweza ingia kidogo, si ndivyo?
Yes.
Nimekaa nikisikiza hii live kutoka asubuhi, so nimekuwa na series of thoughts na kufanya kusample kila kitu yenye wasee wanaongea, and I think we are on the good path as a people, as a community, as a generation, as a nation. Sahii wasee wameanza kujua we don't need to go out of Kenya maybe to be successful. We don't have to live on American dream. We can build our dream here. We can have a Kenyan dream. Unaona? Kitu yenye tumeshindwa nayo ni kuwa na wasee wenye wako patriotic enough na wako na spirit of nationalism, wakae kwa our topest leadership platforms to help us grow our dream. Yaani mtu mwenye amejitolea, umepewa job kwa civil service, wewe ni askari, wewe ni mwanajeshi, you want to make that body pia better body. Unaona? Umepewa kazi KPLC, you want to see that people are connected to electricity, iko sufficient na iko sawa na iko affordable. Unaona? So ukiangalia Kenya, the people who are rich, they don't own any industry. You see, hawana industry yote mtu anaweza sema, not a service industry, not even an industry ya kutengeneza physical products. They don't farm, lakini mtu ni tajiri. So the moment we want to enable people, najua kitu inafanya sometimes watu wana make silly choices za leadership ni juu pia venye nani amesema juu ya financial literacy, wasee hawana do, watu hawana do. So when they hear about 200, 300, mtu ako zile za hey, nimepewa unga mbili, nimepewa kiberiti, nimepewa yani we fought kwa sababu tumepewa the meanest things, na ndio tunafutia msee na tunampigia makofi. So we are worshiping them. They have their power on us because we don't have money. Unaona? Nikikuja hapo kwa stori za boycotting na kuwa na civil unrest, ndio ina sound it's a good idea, it's a good idea na imetumika sana for the longest time, but then we have to be strategic. We have to be strategic, tujue kama ni no job on Monday, tunapiga vigilance. So watu tunasema leo on Monday hatuendi job, but tutaenda hizi siku zingine. I know they don't care, but they will feel it eventually. Unaona? Another thing, na hii nataka tuelewane, najua nimesikia hapa asubuhi, so it is a kind of controversial story. I like Morara. He's so courageous. Ametokea, ako na leadership qualities, ako na leadership mind na anataka kulead Kenya. But then najiuliza, Morara amekaa ka draft venye anaweza chukua hii power. Juu hawezi kuwa president peke yake, lazima atakuwa na wabunge, lazima atakuwa na MCAs, lazima atakuwa na team yenye na believe kwa zile vitu zenye yeye anataka kufanya, and we can't shed away even the older generation. Nikajiuliza, tumeshinda tukiambia Morara, you have shown an interest ya kuregister party. Why can't you even have a town hall meeting with delegates? Watu wakuje pamoja, they talk to you, waongee na wewe, you give them a platform, they advise you. Unaona? Such that we don't feel that Morara ndiye ana own hii, ni the people's revolution. Naona ni watu wameamuka against bad leadership. Si eti ni Morara ameamuka against bad leadership. When we make people feel that they own the process and they own the movement, then we attract many people wakuje kwa huyo msee ama wakuje kwa movement. So venye utajipackage na utapackage hii movement na venye utapackage the kind of leadership tunataka, ndio itasaidia wasee wengi wa join hii movement. No. Otherwise people mostly kwa politics kuna kitu inaitwa political bandwagon, that the people hop in kwa bandwagon hata kama wajui ni nini inaendelea kwa hiyo nini, juu wana feel okay, hii movement iko na watu.
Nataka tufike kwa Morara na tumwambie we need a national movement, na wewe ndio uta spearhead, but you have to strategically ulete watu pamoja. Unaona? So like 7, 3 months, 4 months now, people have been supporting Morara, but kwa personal means, maybe kwa bank account yake, kwa namba yake M-Pesa. Kama tungekuwa na donation inaingia kwa movement, whether it's a party ama ni movement tumeregister kama maybe social support movement, ingekuwa na maana mingi because people
Thank you, thank you, thank you. And I think kwa Morara, he has always been advocating for many Moraras to come up. That will solve the issue of us kumulika sana. I think, anyway, you have said well. Anyone else who has something to add on that?
Nani mambo hii hiyo ni idea mzuri.
Anyway, guys, we are waiting for, okay, Motors. Joy, wacha nakupea mic in a few. Guys, we are waiting for Precious aingie kotini tuone venye kunaendelea. If you are here, make sure una tap tap una share live. Joy, mic back to you.
Okay, nani as Morara huyu nani amesema nani, uko na idea mzuri sana na ni vizuri hao watu washikane ndio waweze kukua a good team wako. Unaona kina Eric Omondi anajaza watu more than 5000 mahali akiwaongeresha. Tena kuna huyu Boniface Mwangi, hata kama haaminiki, nasikia watu wakisema hivyo, sio mimi nimesema. Pole kwa na nimeomba msamaha. Na bado naona anaharasiwa na nini na serikali, hata kama anaambiwa anatumiwa na serikali, siamini hiyo anatumiwa na serikali, sababu hawezi harasiwa na anatumiwa na mtu wa kutumiwa. Tulimuona mtu kama Kasamueli alipotea na akanyamaza. Hawa watu tukiwapea idea, idea inaletangwa ndio wanatusikiza. Tuwaambie, tuwaite hapa, si wako na hizi akaunti za TikTok, wakuje hapa tuambie tunataka tukutane, kama huko nani alikuwa anasema tuagree kitu moja, hata kama Morara ana eject hii side, hii side ingine kuna mtu ana mobilize watu wanasikiza kenye inaendelea kwa nchi yetu, na hiyo ndio kitu mzuri sana juu hata tuseme nini, Morara hawezi peke yake na hata hana peke yake, hata wako tuko tunaweza simama. Tunajua vizuri sana hakuna MP ama MCA atasimama 27 achaguliwe na hii chama ya nani ya huyu wako. Ile kitu tunafaa kukua, we give them support. Mwenye anakaa kama anaenda kando asitusiwe, aambiwe unapotea njia, lakini tunataka mkue pamoja.
Good.
Yes, Precious.
Eh?
Ya, nimefika na nani alikuwa side ya ODPP, so hata pia kwa court nadhani he won't appear in court. Amereleasiwa nadhani na bond in that side, so we want to go confirm ni how much, but sidhani kama atapia court. Hello,
Wamemwandikia mashtaka gani?
Hajaletwa kwa court, wamemalizia process yake kwa ODPP the other side.
Hawakupeana reason for arrest.
Ndo nataka nipigie kina, I think so, kina Martha. Martha ndo wako hapo Capitol Hill, ndio ameachiliwa. Unaweza nitumie hiyo picha, acha nitumie hiyo video and then I send to you Dawaku waoneshe tu.
Let me send you the video and then you show them.
Okay.
It's okay.
Ameachiliwa.
Eh, ameachiliwa.
I'm still on move. That's good. Hiyo ndio ilikuwa haja yetu sasa, hata kuachiliwa kwake juu kazi yetu kubwa ilikuwa kufanya hiyo campaign hiyo, sasa tumeshinda, so sasa tunaweza focus na mambo zingine sasa.
Na
Hiyo ndio ilikuwa kazi yetu kubwa, kupiga kelele na tushaipiga siku mzima.
haya, sawa. Na sijui nani na Dawak
Nimeona wanasema Hussein anasema ameachiliwa bila charges.
Yes,
Kwa nini? Yaani kwa hivyo walikuwa ama wana vitu vyao bungeni huko parliament walikuwa wanapitisha huko kotini.
So alishikwa tu, so hawakumcharge in anything.
Asubuhi.
I think ni frustrations wanafanyia wasee na hii serikali yetu iko na ufahamu.
nani Dawak,
moderator pandisha huyo ako hapo chini. Yes, nasikia.
na ndio nasema tukinyamaza hivi tutakuwa tunanyamazishwa kiivo, unashikwa, unauziwa uoga, unapigapigwa ndio mnyamaze. Tunafaa tukuwe strong na huyu nani, hii serikali ikitaka kupitisha kitu anashika ule ako pale juu, ndio watu wa focus na huyo. Musiende msifuatilie kitu inaendelea. Mliona venye ile siku ni Mra alikuwa ameshikwa manani, kuna vitu zilikuwa zinaendelea kotini, tena kukaletwa nani
Kurara.
Gachagua, kulikuwa na vitu za ndani zinaendelea.
Kurara na Gachagua.
So tunachezewa mind, unaona kuchezewa ile nini ya mind, mfocus na kitu ingine, lakini kuna vitu zenye hamtaki zinaendelea.
Wacha niulize Joy, juu kwa parliament yetu tuko na way yenye mtu unaweza leta private bill ya citizen. Kuna venye tunaweza draft bill yenye wa discuss sawa, but by the time the arresting officer anakuja kukuarrest akupe probable cause na tupewe away, like kama mtu ameniarrest jana usiku na alikuwa amenitafutia makosa, naweza msue
Yeah.
depending on venye ameniarrest, amenibook station gani. Juu hii mambo yetu mtu amekuwa arrested, amepelekwa Central Police Station, mara amepigwa transfer, amepelekwa wapi? Tujue ukiwa arrested, kama umekuwa arrested na officer fulani na umepelekwa koti fulani, by the time anakutransfer kutoka hii nini anaenda, lazima apeane the reason ya kukutransfer ni gani. Lazima ukiingia kwa police station ufanye book, ukuwe booked kwa hiyo police station yenye umeingia na arresting officer kuwe. We want to know mtu akikuarrest amekupea reason ya arrest, na kama mtu amekuarrest akasema uko na gani ama umeua umefanya nini, unaweza mcounter sue juu mimi umeniarrest kwa nini, such that hii burden tuiweke kwa the arresting officer, ndio watu wasikuwa wanashika watu ovyo ovyo, unaona?
Nani ila kitu unaweza fanya hizo vitu zote na uko na light, but ni government ngani kwa serikali ya nani na wanafanya kazi na simu? Uliona mtu anaitwa mnaona mtu anaitwa Kindiki akikana si polisi wake waliua Gen Zs. Where tunaenda wapi? The way tusifikishe 27 na hii government.
I think tunafaa kutransfer hiyo power ya kuinvestigate police officers, yani kuaccuse police officers ikuje kwetu pia. Kama msee alikuja akatumia excessive force kukuabduct, kukupeleka ndani, tunajua ni nani na unamsue. Ndio hiyo ujinga iachane, isikuwe ni orders from above, ikuwe ni wewe polisi, wewe ndio tunaongea na wewe, si ni orders from above. Juu sometimes watu tumefeel hopeless and powerless juu msee amekuja amekuabduct, amekutembeza police station sita, alafu anakuachilia. So we want to know, why did you come to arrest me? Why are you transferring me from station to station? Why unani question incommunicado? So unless we know mtu amenishika ni Apple, Apple asema amenishika kwa nini, What is the probable cause? Ama ameniita nikakataa kwenda, mbona ameni abduct? Unaona? Otherwise itakuwa ni kama tunauziwa uoga na wajinga wengine. I think we need to be civilized as a community, as a country. Juu hii kitu yenye na happen ni kama tuko 19 1900 huko. We are not civil. We are